Thing by the end of the day.
And we know the theme ni kwamba sasa mambo ya mazingira, green energy na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah, the theme is okay. That's why we are here to support. Kusaidia mazingira, unaona miti vile iko, tunashukuru Mungu mvua imekuja. So tupande miti zaidi, tujaribu kwenda green energy to save for the next generation.
Sawa sawa.
Okay.
All the best, bro.
Thank you very much.
Sawa sawa. Haya. Pia naye kakangu hapa ambaye yeye ni mmoja ambaye pia matokeo mazuri, kwengine naona kalemewa kidogo, lakini anasonga vizuri na alama zinaendelea kuja vizuri. Bro, niambie, tell me your name and naona competition with your group iko tight. Tell me more about it.
Yes, it's a tight competition. Vile mwenzangu alisema golf iko very funny. Leo unaweza cheza mzuri, kesho unacheza vibaya, but muhimu ni ile ambayo tunafanya leo to support the Rotary Club of Athi River kwenye programs ambazo wako nazo wanapangia kufanya.
Ndio.
Yes.
How often do you participate in golf tournaments? Kwa mwezi mara ngapi unaingia katika ama kufanya mazoezi?
Mara tatu ikienda sana nne. Yes.
Wow. So hizo ni tuseme weekend tatu, weekend nne.
Yes, ndio.
Na kwa wale ambao hawafahamu huu mchezo, wanaona uko very complicated. Waambie tu lengo huwa ni nini? Ni kuingiza mpira katika tundu na mipigo hiyo michache ama ni vipi?
Yes, lengo ni kuingiza mpira kwenye tundu hili ambalo liko hapa kuanzia ile ambayo tunaita tee box.
Ndio.
So kuna number of shots ama zile mpira inafaa ugonge ndipo ufike hapa.
Ndio. Ufike hapo. Katika ile tee box ya pale tuseme umetumia mipigo mingapi kuingiza?
So hapa nimetumia saba, ndio.
Na labda ulilenga kutumia mingapi?
Kwa kawaida kuna yule ambayo anaitwa pro, yule ambaye hii kiwanja iko rated ama imefanyiwa ile ambayo tunaita, I mean, the best player inafaa acheze kutoka pale kufika hapa na mpira mingapi? Yeye kutoka pale kufika hapa anafaa kucheza na mpira tano.
Okay.
Sasa mimi nimepitisha na mbili.
Umepitisha na mbili.
Yes.
Oh, sawa sawa. Lakini so far unaonaje namna ulivyoangalia wenzako wanavyopiga na tunavyoendelea?
Ni sawa, tunajaribu. Tunajaribu.
Unajaribu.
Eh.
So kweli ati kwamba mchezo wa gofu mpaka uwe kwa wale watu wanajiweza mabwenyenye ama it's just a sport like any other for any person?
Ni kweli, ni mchezo ambao unakuja unafurahia. Ukitembea hii uwanja yote unakuwa umetembea karibu kilomita 14. Kwa afya ya mwili uko sawa na mazoezi pia.
Mazoezi. Sawa sawa.
Yes.
All the best, bwana.
Asante.
Sawa, thank you. Haya, ni mmoja ambaye walikuwa na kile kikundi chake wa kutoka ile tee box kule mpaka kuleta hapa. Ametumia mipigo saba ambayo alikuwa anatakikana kutumia mipigo mitano. Not bad. Nipo na masuperstar nimewaona hapa, wao wameshafunga kazi mapema na wanawakilisha kampuni zao, wanawakilisha timu zao. Niko na bwana muungwana mmoja hapa, wache tu atuambie na yeye imekuwaje leo, maanake nasikia upande wao wamevutana kweli kweli hawa. Yes, my brother, how are you?
I'm fine, thanks.
Aha, niambie. So far how is it?
So far, so good. My name's Rono. I'm in the team in front of the guys that you're just talking to. Yeah, but so far the game's good. The greens are a bit slow, but they are fantastic. The fairways are great as well, and we're truly enjoying the game. And it's a fantastic day out to hang out on the golf course.
Tukiangalia wakati wa hizi tournaments, during wakati wa jua, kiangazi ama wakati weather kama hii, gani inakuwa suitable zaidi kwa?
For me, I prefer this one. Wakati kumekauka sana, the ball will run, but the ground is a bit tricky when you're hitting the ball. So this is fine by me. Although, I mean, the ball doesn't run that fast, unfortunately.
Sawa sawa.
Yeah.
Katika hii kikundi chako, how many were you?
We're playing a four ball. Yeah. So myself and three other guys. So far, we're playing a good game. I mean, we've got some good scores in different holes. But this is our first nine, so I mean, we've got to finish and then turn around again. Yeah. But really nice to see TV47 here, being able to showcase golf. Golf is picking up in the country. It's a fantastic sport, and we're very happy that TV47 is on board for us as well.
Do you think golf as a sport inatakiwa iwe included zaidi katika shule, maybe primary schools and also secondary schools kama other ball games, so that the game can get more
Absolutely. I mean, we have, I think Mangu had a course. Mangu had a 9-hole, or was it 18? I mean, these other international schools have, I mean, an inter-school golf. I know St. Andrew's Turi, Peponi, they all join together. So I think it's high time to have it in, I mean, in the 844 schools, in CBC schools as well. I mean, golf is a top sport, and as good as athletics, and as good as football, and as volleyball, and I mean, and any other sport as well.
Who is your favorite player, your role model katika international ukiangalia wanavyozichapa?
Of course, Tiger. Tiger has always been the role model, but for now, my best player is Rickie Fowler. He was in the US team, Ryder Cup team. I was supporting the US. We didn't win, but we are looking forward to Bethpage in 2025.
2025.
Yeah.
Na wewe kibinafsi, any trophies have you won, any trophies?
Yeah. I'm actually the club champion for Machakos for 2023.
Jamaa, wapi nduru ya bingwa wa Machakos Club hapa 2023 ya?
2023, I'm actually the club champion in the match play. Yeah, so I'm generally happy with that. And I won the monthly mug a few months ago. Yeah, so far so good. I'm trying. I'm not a very good golfer. I try.
Leo unaonaje leo? Unatoka na kimoja kikombe katika vikombe saba?
You can never really know. I mean, in my group, it's really tough. The guys are playing very well, but you never know the other group behind. But of course, tunajaribu.
Thank you and all the best, brother.
Thank you so much. And thanks to TV47 as well.
There you have it from the champion himself kutoka hapa Machakos County. Na kama ninavyokuambia mambo yanazidi kutarada. Leo ni maswala ya golf partnership TV47, Radio 47, Cape Media with Rotary Athi River Club, yeah, for this third edition of Rotary Golf Tournament here in Machakos. Brother, yes. How are you?
I'm very well, sir.
Unakaa bwana kama kidogo unaona umelemewa kidogo hivi inakuwa.
Sijalemewa, mimi niko fiti kabisa, niko gangari kabisa. Kwa majina naitwa Mark Makau. I'm a member here in Machakos Golf Club. I'm a part of the golfing committee, and we are honored to have you guys around here. It's been a great day having a great tournament, especially now that it's for a good cause, for charity. We're grateful to the Rotarians for organizing such an event. Yeah.
Haya, niambie sasa kwako wewe idea hii ya kwamba partnership ya TV47 na Machakos Golf Club katika kuangazia zaidi huu mchezo, naona tutasaidia kwa kiwango kimoja kama kufikisha ujumbe na more people to come and play.
TV47 is a great media house. I am a great fan of TV47. And the fact that you have chosen to get involved in golf and help more like demystify golf to everyone else, because golf had been deemed as a game for the elite. But now golf is being used as a tool to reach out even to the community. Because even from an event like today, I think we're able to raise quite an amount that will help. I believe now this is from Rotary Club of Athi River. They're intending to work on Athi River Primary School, which is awesome. And that initiative is great. And the fact that TV47 is highlighting this, it's even showing it to more people that golf can be used even to reach to the needy in the community, which is a great thing. So kudos, TV47, you're doing a great job.
Tunashukuru sana kwa hilo. Nimeona pia some kids, boys and girls, katika ile mwanzo kule wanapokumalizia na kuanzia wanafundishwa kama beginners. Hiyo idea pia nyinyi ndio mmeleta kwamba itasaidia pia katika event hii.
In Machakos Golf Club, we have always endeavored to make sure that we train the upcoming golfers. And the golfers of tomorrow are the young kids right now. The young kids right now need to be given an opportunity to be trained and to be trained well. Here in our club, we have two professional trainers who have been trained by the US kids of America to be able to train kids all over. So the kids that you saw there, they're being trained by one of our pro. He is called Pro Kiondo. He has been doing a tremendous job in nurturing that talent even from that young age and making them understand the game of golf from that young age. And of course, it's amazing the way they're being taught. It's not like the way we were taught. They're being taught to play without Yeah, we were taught the hard way.
You are taught the hard way.
Them, they are being taught to play without an handicap, like the scratch golfers, like the professional golfers. We were given handicaps, and I think to some extent they have limited us. But the training that is going on right now for the kids is fantastic.
Sawa sawa.
Yes.
Haya, je, unategemea leo kupata kikombe alafu na ujumbe wako sasa kwa mafans wale ambao hii show ni live watakuwa wanatazama, unawaambiaje?
Naam, mchezo wa golf ni mchezo mmoja ambao kwa kweli huwa unaweza ukakunyenyekesha. Kisa na maana, siku moja waweza kuwa wacheza vizuri, wacheza vizuri kabisa, umebobea, lakini siku nyingine mchezo kidogo inakuchenga. Na hivi ni kama ni siku ya leo.
Leo amekuchenga?
Bado haijanichenga. Bado niko gangari, niko fiti kabisa.
Ndio.
Lakini the fact that uwanja uko na matope, it's a different challenge, yeah.
Sure.
Yeah.
All the best bwana.
Thank you so much.
Sawa sawa.
All right.
Na mshabiki wangu, kama nilivyokuambia, leo tuko Machakos Golf Club. Hapa kuna mashindano ya Rotary Golf Tournament ambayo ni ushirikiano kati ya Cape Media TV47 pamoja na Rotary Club of Athi River. Tumeona baadhi ya wale wanaoshiriki hapa masuperstar wanasema leo mambo ni magumu, hawezi kubashiri mambo yatakuwaje, lakini hata hivyo yote tisa tunaendelea kukuangazia. Pia tutakuwa tunazungumza kuhusiana na masuala mengine ya michezo, lakini kauli mbiu ni Green Energy, Cape Media pamoja na Rotary Athi River Club, na hii ni show ya Sports Extravaganza. Naitwa Ahmed Bahajj. Bado kazi inaendelea, na ujue waambie huko waje mmoja mmoja, waje wingi. Tunatoa cheche na tuna piga mstari chini yake wewe.
The news that matters the most is the one that hits close to home. When disasters strike, we are there to inform you. When the bullets are flying, we tell you who's shooting and why. Reporting on your victories, your health, your money, your security, your past, present.
Hujambo na karibu kwa wakati mwingine tena. Picha ulizotoka kuziona hapo awali, kama nilivyokusimulia, ni kwamba leo tunakujia mubashara kutoka kaunti ya Machakos, na hapa tuko katika kituo cha Machakos Golf Club. Kinachoendelea hapa ni tamasha na hafla kubwa, michuano ya Rotary Golf Tournament kutoka hapa Machakos. Leo zaidi ya wanagofu 150 wamekuja hapa kutangamana na kuchuana vikali, kila mmoja akionyesha kipaji chake. Ni mahali ambapo tumekuja kukupeperushia matangazo yetu live kabisa upate kuenjoy. Tutapata kutangamana na wale ambao wameshiriki hapa, lakini ningependa kukukumbusha kwamba mashindano haya yameshirikishwa, yani partnership kubwa ni Cape Media inayojumuisha TV47, Radio 47, na wamekuja kushirikiana katika ndoa ya kipekee na Machakos Golf Club pamoja na Rotary Golf Tournament ili kuhakikisha tunakuletea matangazo haya moja kwa moja. Naona umetazama jinsi competition ilivyokuwa katika vitengo tofauti. Baadaye tutakuletea kikosi chetu cha timu ya Cape Media kilivyo perform katika mashindano haya. Utacheka na utaenjoy. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, tuandamane hadi tamati, lakini nakufahamisha hili kwanza, unaweza ukawasiliana na sisi moja kwa moja live kupitia TV47, alafu pia unaweza kunifuata Facebook moja kwa moja @BahajAhmed, Twitter, Instagram, zote nenda ukachangamke. Nambari yetu ya ujumbe mfupi ni 22047, lakini usikonde, chini ya runinga yako kuna nambari inapita taratibu kiulaini laini, nambari yetu ya WhatsApp. Nitakuwa na mwenzangu Moses Valerie upande wa pili akisoma feedback. Zaidi ya hayo, leo kutakuwa na ngarambe zile za ligi kuu ya soka nchini Kenya. Tunakuletea majibu yanavyokuja moja kwa moja, alafu pia kinyang'anyiro cha ligi kuu ya soka nchini Uingereza, yani EPL. Mambo leo ni moto. Nasikia Bikidude Manchester United yupo ugenini dhidi ya Fulham. Je, leo anavuliwa tena masuruali mbele ya watu? Tutakupatia matokeo hayo yote, lakini kwanza kabla ya yote nitazungumza na viongozi, nitazungumza na wachezaji, nitazungumza na mafans, nitazungumza na mashabiki kutoka maeneo yote Ukambani. Leo tuko Machakos, kunda kinde. Wanasema nyewe kuna kitu leo hapa. Kwa hivyo enjoy show, lakini kwanza kabla yote nataka tufanye hivi, tunaingia upande wa pili. Mwanahabari mwenzangu Moses Valerie amezungumza na wale wanagofu, lakini bado wao ni wanafunzi wanafundishwa. Kumbuka katika mashindano haya leo kulikuwa na kitengo cha maalum wanaita ile kliniki, yani kama kituo cha mafunzo. Wale ambao hawajui gofu wamekuja leo angalau kufundishwa. Mimi naona katika alama 10 yangu ni 1 over 10, lakini potelea mbali. Moses Valerie, hebu tueleze upande wako, kuna mazuri yoyote huko?
Bahaj na kupata kwa njia iliyo sawa kabisa upande huu. Tunakuja kupatana na wale wachezaji ambao wanakuwa, yani young golfers. Unavyoona upande huu wanapiga mazoezi yao. Tunataka kujua kama wameshiriki katika mchezo ama ni mara yao ya kwanza, kwa nini wamechagua mchezo huu, na tunaweza pata tuongee na mmoja wawili hapa hivi. Mmoja wao ndio huyu hapa hivi, tunataka kuzungumza naye. Ni aje? Unaweza anza na jina yako, utueleze leo umeparticipate, kwa nini umechagua golf?
Sawa sawa. Sawa.
My name is Raymond Kiprop. Yeah, we are actually doing this as a charity golf tournament to help schools around Athi River and the greater Machakos County. Yeah, and we like golf because it's a relaxed sport. It's a nice spot to, it's easy to learn and it's open air, you breathe. Unajua? Yeah, thank you very much.
And you personally, are you a golfer or?
Me, personally, I'm a programmer. In fact, this is like my third time playing golf. Yeah.
Oh, so yeah, okay, thank you so much.
Yes.
I appreciate, man.
Pleasure. Pleasure.
Hi.
Hi.
Oh, you can start with your name. Tell us, do you play golf? What is the reason umekuja hapa leo na kwa nini mmekuja hapa hivi kucheza golf?
My name is Isaac Ngao. Personally, I don't play golf. I do basketball.
Yeah.
We've just come for like entertainment.
Oh, that's nice. So what's the reason, like you have just come for entertainment purpose only?
Yeah, and it's also actually recreational.
Oh, in future, do you plan like playing golf?
But most likely not.
Why?
I am focusing more on basketball.
On basketball.
Yes.
Okay, that's nice. Thanks for coming.
You're welcome.
Abaji upande mwingine tunaweza pata tukutane na mwanadada pia tuweze kuzungumza naye kwa nini amekuja kuhudhuria hii Rotary Golf Tournament. Sasa unaweza anza na jina yako, tuambie mbona umekuja, kwa nini umechagua golf na what's the main reason umekuja leo kuparticipate in this tournament.
Poa sana. Okay, kwa majina naitwa Salimu Nungwa Kamanu from Rotary Club. Tumekuja kusupport to do a fundraising ya to adapt a school for the youths.
Like, have you enjoyed today's tournament? Like, imekuwaje? Planning yenyu ilikuwaje? Juu umeniambia you're part of the club, your Rotary Club. Unaweza tuambia more about this tournament, vile iko na vile inaendelea?
So far tournament iko poa, at least tuna learn ku play the golf, tuna enjoy. It is a good event. Tuna enjoy kabisa. So we are hoping all the day before iishe, at least tutakuwa tumemanage ku bring more people tukue as a team because we are one.
Yeah. Na swali lingine ni what's the main reason like for you guys to organize this tournament?
Is to do the fundraising ya ku adapt a school. We need to adopt a school. Yes.
Another question is, hatujaona hapa hivi many women ama ladies playing ama participating in this tournament. Like in future tutaona wengi ama?
Mtawaona, tutajoinisha wengi as time goes on, tutawaelezea more, tutawatrain and then tutawa bring.
Yeah.
Mtawapata.
Okay, about that, to adopt a school. Can you tell us more about it na vile mtaiendeleza ama vile itakuwa?
Okay, inakuanga tu like we come together, we mobilize watu, wana contribute something small, tunaenda tuna support a school whereby inaweza saidia people in future. Hatuoni tu kwa saizi, tunaangalia mwenye atakuja, generation itakuja next, wapate a good environment ya kustudy na good place ya kustudy na tupatie kids good education because that is the best gift tunaweza patia mtoto saizi.
And personally, are you a golfer?
No, but I will join soon because I'm enjoying right now.
Oh, okay, thank you, appreciate.
I'm hoping to join.
Badge ni hao tu tumekutana nao na tukaweza kupatana nao, lakini tuko na mwingine hapa tunataka tuelezee kwa nini amekuja hapa hivi kwa hii tournament na pia aweze tuelezea kwa nini amekuja hapa kushiriki na lengo yao kuu katika hii tournament ni gani. Unaweza anza na majina yako, tuambie kwa nini umekuja, we ni golfer personally.
Kwa majina naitwa Kiplimo Yator. Personally, I'm not a golfer, but I'm fine, I'm enthusiastic about it. I'm trying to learn, and as you can see, I'm doing the clinic, and I'm finding it awesome, and it's something that is nice. And so about today, this is a charity golf tournament where we come together, contribute something, and the charges or rates that come up, whatever we collect this day is going to run the Adopt a School project, whereby we'll be adopting schools. By adopting women, we'll be able to support them in terms of getting them textbooks, getting the girls sanitary towels, the dignity packs, and making the education easier and simpler at this point of time.
Pia hapa hivi tumeweza tu kuona wale men ndio wengi, hatujaweza kuona wale wanadada wajashiriki wengi tunavyoona hapa hivi. Na tunaweza sema reason ni gani, na in future mna plan kufanya nini ndio like mu increase number yao?
We are trying to bring together both genders, both male and female. And like today we see it is the men who are enthusiastic about learning how to play golf. But in the coming future, we're going to see how we can be able to talk to the ladies and women to get them to be able to learn and try to engage them more on this.
And today how did you perform in the course, ama you didn't participate in the course of today?
As I said, I am trying to learn, so I didn't go to the main course. But on the next one, I'll be working forward to getting there.
Oh, that's nice. I've really enjoyed. Thank you so much. Na pia hapa mwingine tuko na mwingine atatuelezea kwa nini amekuja hapa, the main reason ya hii course ya leo ama the tournament, na utaanza kwa majina yako alafu tuambie what's your reason kwa kukuja na reason ya hii tournament ni gani.
Ni ajeni. My name is Francis Indimuli from Signature Mall. So we came to just give back to the society, and that's the reason why we are having this tournament. Eh, maze.
Are you personally a golfer ama?
Ah, no. So iko senye iko hapa ni for guys who are learning. Yeah. So I learned and then I beat these guys over there. So it's we came, learned, and now at least I can call myself a golfer in one way or the other.
Like in future are you planning like to join golf ama?
Definitely, definitely. I used to think that golf is a boring sport. Kumbe golf is a sport where you enjoy because of the people who you're around. I was playing with a group of incredible humans over there. Mazee nimebamba. Sikuwa nafikiria naweza bambika hivyo na golf.
So next time kwa course ya next time utakuwa unacheza ama?
Sasa mi I think tawauliza nyinyi mtakuwa?
Si tutakuwa tutakam kwa support.
No.
Thank you so much. Pia hapa hivi tuna mwanadada mwingine atatuelezea kwa nini amekuja, kama yeye ni person, kama yeye ni golfer na ama anajifunza, na kama ameparticipate leo pia aweze kutuelezea kosi yake ya leo imekuwaje, ameperform aje. Utaanza na jina yako, tuambie unaitwa nani, umekuja huku kufanya nini leo, umeparticipate.
Okay, my name is Esther Musila. I'm a member of the Rotary Club at Stony Athi. So today we were invited here at Golf Club Machakos and we are enjoying. Yeah.
Like personally, are you a golfer?
No, not yet, but I have future plans to join the golf. Yeah.
Like what's the main reason umekuja hapa leo kufanya nini?
Our main,
Your main reason kukuja leo, mmekuja kufanya nini hapa at this tournament?
we have come as a club, the Rotary. So our
Oh yes, kama nilivyokusimulia leo tunakujia mubashara kutoka kaunti ya Machakos. Tupo Machakos Golf Club, na kama nilivyokuambia katika vipindi na taarifa za michezo hapa TV47, sio bora vipindi, lakini vipindi katika ubora wake, na wakati mwingine kutembea bure sio kama kukaa bure. Tumekuja huku kutembelea mashabiki wetu katika maeneo ya Machakos, na leo maudhui yetu yote ni kuhusiana na mchezo wa golf, lakini hali kadhalika nitakupeleka katika viwanja tofauti jinsi matukio yanapokuwa katika ligi kuu ya soka nchini Kenya, katika ligi ya EPL, kule La Liga na Ujerumani. Hivi sasa kutoka uwanja wa Craven Cottage, Fulham bado ni sare tasa dhidi ya Manchester United. Hatujui leo nani kwake kutakwenda kilio na mwingine kwenda kicheko. Je, huenda Erik ten Hag akaibishwa tena? Tunatazama, muda utatuambia rafiki yangu. Naitwa Ahmed Bahajj, ndivyo tunavyoendelea na makala yetu ya leo. Tunakuja live, mashindano ya gofu ya Rotary Golf Tournament kutoka huku Machakos yanaendelea. Ninavyozungumza kuna zaidi ya vile vikundi vya Rotary Clubs kutoka maeneo tofauti, zaidi ya maeneo nadhani 8 10, watatuambia wale viongozi. Lakini unapoambiwa siku zote bwana, mahali unapokwenda unakaribishwa vizuri. Na leo mwenyeji wetu kutoka hapa Machakos Golf Club si mwingine ni huyu bwana muungwana, na yeye pia anapenda vyombo vya habari, ana muamana mzuri, mzungumzaji mzuri na mkarimu, kwa sababu kwa jinsi tulivyokaribishwa, wallahi mpaka hivi sasa nasikia niko fresh kabisa. Tumekunywa supu ya nyama ngamia, tumekaribishwa vizuri, burudani linaendelea taratibu na mashindano ya gofu yanaendelea. Zaidi ya hapo nataka nini, shabiki wangu, tu enjoy. Lakini kwanza nataka tuanze kuzungumza na kiongozi wetu mawili matatu kuhusiana na mashindano ya leo. Kakangu, sikutegemea Kama labda mashindano ya gofu kutoka huku Machakos yanapendwa namna hii, mashabiki waliojitokeza, watu ni wengi, participants, kinyume na matarajio ile namba tulioilenga. Naweza kusema hata kama hayajaisha mashindano tumefanikisha hivi.
Kweli kweli.
Naam,
Kwanza nashukuru sana sababu watu kweli wamejitolea.
ndio,
Tulikuwa tunahofia hali ya anga, mvua, lakini Maulana ametujalia na alhamdulillah mambo yako vizuri.
ndio, baraka hizi. Naam.
Hizi ni baraka sababu kiwanja unakiona kiko kizuri, watu wamekuja wamejitolea wengi ili tufanikishe hili jambo kwa leo.
Ndio, kwa leo.
Yeah.
Na tulikuwa tunategemea labda wanagofu watakaoshiriki 100 hadi 120, lakini nambari takwimu zinatuambia 150.
Na mbali sasa hivi kwenye draw tulikuwa tunategemea kama 160 hivi, lakini kwa sasa hivi tunachezea namba kama 140 45 hapo.
Hakika hapo ni nambari nzuri sana.
Ni namba nzuri, namba nzuri. Yeah.
Hii ni awamu ya tatu ya mashindano haya. Niambie kwanza ili wazo la ushirikiano na Cape Media kupeperusha matangazo hayo, Wakenya wote hivi sasa zaidi ya Wakenya milioni 5 wanatazama mbashara.
Tumefurahi sana kwa sababu hili ni jambo moja nzuri ili Kenya yote waweze kuangalia na kujua kushirikiana na Cape Media na hasa the Machakos Golf Club. Wajoin, waje waelewe, wajue mchezo huu ni mchezo wa aina gani, na vile vile tukishirikiana na Rotary Club ili tuweze kupeta kusaidiana na wale ambao wanapelekewa hii misaada.
Hakika. Na hizi Rotary Clubs mnafanya nazo kazi kwa karibu sana.
Sana sana.
Mashindano yao ya golf wanaandaa hapa kwenu Machakos Golf Club.
Mara nyingi tunafanya michezo mingi na wao hapa. Tumekuwa na Rotary, tumekuwa na Red Cross, watu wengi wengi ambao wa misaada tunawapatia kiwanja. Mfano kwa sasa hivi leo watu wote ambao waliingia, kiingilio chote ambacho walilipa yote ni inaenda kwa the Rotary, kwa misaada.
Msaada. Okay.
Yes.
Na takwimu zako zinasemaje? Ni mashirika mangapi, vyama vingapi vya Rotary kutoka vitengo tofauti viko hapa leo pia?
Nafikiri ni zaidi ya 50 ambao wamefika. Yeah.
Nambari nzuri
Ni zaidi ya 50 ambao wamefika. Yeah.
na nadhani tangu katika awamu ya kwanza pili hii ndio itakuwa ni kubwa,
Sababu hii sasa ni awamu ya tatu ambao wanacheza miaka mitatu ambayo imefuatana. Na kwa leo hii namba imezidi kuliko miaka iliyopita.
itazidi kuongezeka.
Na itazidi kuongezeka inshallah.
Mwanzo mkoko unaolika maua, sivyo? Nataka kwa wale ambao hawafahamu, manake mimi nishawahi kuja hapa katika michuano mingine ya gofu ya Machakos, Na mnafanya jitihada nyingi sana kupeperusha na kuelimisha watu kuhusiana na mchezo wa golf kutokana na zile tournaments zinafanyika hapa.
Ni kweli. Ni kweli.
Hebu tusimulie mawili matatu, kwa nini azma hiyo na msukumo huo unatoka wapi kwa Machakos Golf Club?
Kwanza kitu kimoja nataka niseme, huu ni mchezo ambao ni mchezo mzuri sana kwa sababu tuna mashimo tofauti ambao ni 18 na 9. Hii yetu ni 9 hole, lakini ukicheza mara mbili unakuwa umecheza 18. Uzuri wake ni kwamba ukimaliza raundi mbili umekuwa umetembea kama takriban kilomita 7.
Kilomita 7-8.
Kilomita 7-8, ambapo kwenye mazoezi ya binadamu inakuwa ni afya. Kwa afya yako ni nzuri sana. Na kwa muda huu tuna drive ambao tunaendelea nayo katika mtu aweze kuingia kwenye club yetu, na kwa sasa hivi tunalipisha ni hela kidogo tu, 100,000 ambao kwa familia kujiunga na Machakos Golf Club.
Kujiunga na Machakos Golf Club.
Na jambo moja nzuri kwenye kujiunga na Machakos Golf Club, sisi tuna reciprocate na most of the golf clubs in Kenya. Ukiwa wewe ni member hapa katika kaunti nyingi ambapo kuna golf clubs, we can say 90% unaweza, ukiwa Mombasa, ukiwa Kisumu, ukiwa Eldoret, kuna club ambazo utaweza kuingia na ucheze vizuri bila shida yote, mahali popote kwa ile pesa yako ya
Ndio. Mahali popote kwa ile pesa yako tu 100,000. Hii ni membership fee ya mwaka kama ya forever.
membership fee. Hiyo ni that's a membership ya mwaka, lakini kuna kitu tunaitaga annual subscription ambayo inakuwa ni 20,000 kwa kila mtu.
Ndio.
Mimi kwa familia, tuseme kama sasa mimi ndio nimeingia, familia yangu nikilipa tu 20,000 au wanaweza kuingia bila shida yote.
Wote wanakuja kucheza, wanakuja kushiriki michuano.
Wanakuja kucheza na sio golf peke yake, wanaweza kuingia mpaka kwa swimming, wanaweza kuingia mpaka kwa gym ambayo inakuwa ni vizuri sana katika kujenga mwili.
Okay.
Yeah.
Haya, sasa hebu tuambie kuhusiana na hafla hii ya leo. Baada ya mashindano hayo tutegemee kuna mambo gani imepangwa?
Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya kwa siku ya leo, kwa sababu baada ya hii sasa tunaenda presentation. Then baada ya presentation tutakuwa na extension. Tuna kudubuiza watu, vinywaji, chakula iko kwa wingi. Watu wakitoka Machakos, hey, watashiba, wameenjoy.
Wameenjoy. Na zile ngoma za Kativoi zitakuwa, maanake tuko Ukambani hapa.
Lazima, unajua lazima tuwe na ule utamaduni.
Au vipi?
Lazima, hiyo ni lazima.
Ndio. Haya, na pia umeniambia kuna mambo mawili matatu nataka kusimulia swa kutoka hapa Machakos Golf Club. Hii jukwaa ni lako bwana.
Ni sawa sana, nashukuru sana. Kitu kimoja ningetaka kuchukua nafasi hii ni shukuru kwa sababu uzuri wa kujoin the golfing, uko na nafasi nzuri sana katika business networking. Si kuja tu kucheza, sababu hapa unakutana na watu aina tofauti tofauti wafanya biashara.
Ndio.
Kwa hivyo inakuwa ni nafasi nzuri sana ya kwako kuweza kufanya biashara na watu tofauti tofauti.
Aha.
Kitu cha pili, sisi kama tukiwa hapa Machakos Golf Club ni easily accessible ukitoka upande wa Nairobi, ukitoka upande wowote, kwa sababu tuna kitu kimoja tulipewa vizuri sana na Express Highway. Kwa hivyo sasa ukikanyanga hiyo barabara ya Express Highway moja kwa moja dakika 30 ushafika Machakos Golf Club.
Dakika 30 tu.
Kitu kingine ambacho tunajivunia ni karibu hapa.
Kwa hivyo ni karibu hapa, away from town, lakini bado ni karibu.
Exactly. Kitu kingine ambacho tunajivunia hapa, hata kama hujui kucheza golf, we have a professional trainers ambao wewe unakuja unaonyeshwa kuanzia mpaka unakuwa professional.
Zuia hapo. Upande wa pili ule tuliona taarifa imefanywa na Moses Valerie kwamba ilikuwa ile kliniki ya gofu.
Yes.
Je, lile ni jambo ambalo limefanyika leo kwa sababu mashindano ama lipo kuna walimu ambao wanafundisha?
Lipo, kuna walimu ambao wanafundisha. Unakuja ukiwa fresh kabisa, you don't know anything kuhusu golf. Lakini tunakuanzia kutoka mwanzo, jinsi ya kushika the club, jinsi ya kuswing, kila kitu mpaka ukitoka hapo unakuwa ni pro.
Ndio. Haya, nikusumbua kidogo, utaendelea na nataka tuoneshe jinsi ya kushika, maanake mambo kuna nini yake.
Sure.
Kiti achilie tu hapo kiasi. Kamera yetu iko pale. Kama tuweza kusongeza mbele.
Sasa kama yeah, sure. Sasa kama ndio unataka kushika mkono wako wa kushoto, huu wa kushoto unashika hapa, wa kulia unakuwa hapa, then unakuja unafunga, unafunga hivyo, unafunga the club, then club yako you be like this, yeah.
Mkono wa kushoto. Ndio. Hapo. Unafunga hivyo. Ndio. Okay. Miguu.
Miguu unakuja kwanza hapa ndio uwe straight straight, then unaweka apart apart, then ukiswing you swing like this,
Ndio. Straight, aha. Ah. Aha. Hapo unaweka part. Oh.
yeah, you swing like that, unagonga.
Pap. Okay.
Ukigonga sasa, lakini huu mguu hausongi, huu mguu ndio una swing, lakini huu mguu wa kushoto huo hausongi, huu ndio una swing.
Hausongi huu. Oh. Wa kushoto. Oh, huu ndio unaweza ukaswing.
Yes, huu ndio una swing, yeah,
Ukivuta sasa wakati wa kupiga unaweza, lakini huu unatakiwa ubakie.
exactly.
Sawa sawa.
Lakini mwili wako lazima uwe more flexible, usikaze mwili, unainama kidogo hivi, una swing,
Oh. Okay.
yeah. Then macho yako yasitoke kwa mpira, eyes on the ball, usitoke kwa mpira, ili sababu ukitoka kwa mpira umepoteza mwelekeo na mara utakuta mpira unaenda huku.
Sawa sawa, Eyes on the ball.
Kwa hivyo ukiangalia mpira wako pale upo hivi, utagonga mita 100, 150 mpaka 300.
Ukiangalia away from the ball huwezi.
Ukiangalia away from the ball, ukifuata mpira, mpira unakuta moja kwa moja unapotea.
Ah, asante sana.
Yeah,
Hayo nadhani ni basics hizi za kujua mchezo wa golf.
exactly.
Turudi zetu. Ehe.
Yeah.
Aha. Zaidi ya hayo.
Zaidi ya hayo, nimesema tuna mambo mengi ambayo tunatarajia kufanya hapa kwenye Machakos Golf Club. Tunafungua a very modern gym which we are working on it right now. Tuko na indoor games kama snooker na other indoor games. Na hiyo yote tunafanya kwa uwezo wa kiongozi wetu, our chairman, Musebi Katuku, na our captain Kematu, Peter Kematu, na our honorable secretary Sheila Bore.
Ndio.
Hao ndio viongozi wetu ambao ndio wanatuongoza hapa na tunaweza kufika vizuri sana. So kwa hivyo nakaribisha kila mtu yoyote aje Machakos Golf Club, ata enjoy golf na aweze kuendelea.
Aha. Kabisa. Haya, bado tupo na wewe hapa hapa kama saa yale ambayo utatoa zawadi, tuangalie washindi. Na washindi zawadi nasikia kuna vikombe 8 hapo.
Kuna vitu vingi, kuna posho viko hapo.
Posho na vikombe pamoja na mengine.
Hey. Ila kitu kiko hapo wata enjoy.
Wow, hata nimemwona jamaa wa massage Kama
Ukisikia, sababu kuna wakati mwingine unaweza swing usikie mwili kama umeteguka, tunamesiwa hapa.
Oh.
Kwa hivyo anakukanda kanda, ukitoka hapo uko fresh.
Okay. Ndio hayo tena. Kwa hivyo kama ulivyosikia kutoka kwa, nikumbushe jina?
Larry Ndung'u.
Larry Ndung'u, huyu ndio mwenyekiti wa Machakos Golf Club. Sisi ni wageni wake hapa na hakika leo tuna enjoy kweli kweli. Umesikia mawili matatu. Tumefunzwa na namna ya kucheza golf, na zaidi ya hapo kwa wale watakaoshiriki kuna vikombe, kuna matrofi na kuna na hela pamoja na burudani la kukata kwa shoka. Zaidi ya hapo hata kama viungo vimechoka, unakandwa kwa mabarafu, unasikia uko vizuri kabisa. Naam, tutakuwa tunaendelea na mahojiano na viongozi tofauti na walioshiriki katika michuano ya leo, pamoja na kupatia taarifa zile zinazotanda ulimwenguni, matokeo, lakini vile vile kulikuwa na kikosi chetu hapa cha Cape Media. Kulikuwa na kikosi chetu kilichoshiriki katika michuano hii. Tutakuwa na Stanley pia mwanahabari wetu alikuwa hapa Nyarigita, alizungumza nao kuangalia performance yao. Baadaye tutakuambia jinsi mambo yalivyokwenda, lakini hivi sasa tuendelee na mahojiano sasa tu studio. Sasa nakuregesha studio huko tupate baadhi ya taarifa, alafu nitakusimulia kinachojiri.
Of course, ladies and gentlemen, welcome back to Kenya's biggest comedy talk show. This is
The news that matters the most is the one that hits close to home. When disasters strike, we are there to inform you. When the bullets are flying, we tell you who's shooting and why. Reporting on your victories, your health, your money, your security, your past, present, and future. We are interested in telling the stories of creativity, hard work, and resilience that you are known for. That is our job. This is my job. My name is Victor Muyakane, and it's my honor to bring you this news this way every Thursday night on the Home of Untold Stories.
Katika majengo haya, hapa ndipo sheria zinapotungwa na zinapopakuliwa. Nitakuletea viongozi mbalimbali, mirengo mbalimbali, wote kwa pamoja wakipika na kupakua. Tutawapa nafasi kuweza kuangazia changamoto na mafanikio ya ugatuzi katika ukumbi wa siasa kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1 kamili na kuendelea.
Toka eneo hili la Naivasha kwenye kaunti 032, gatuzi la Nakuru.
Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti 028.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Wajir.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Turkana.
Kwa matukio yote yanayojiri katika kaunti hii 012.
Kutoka kaunti nambari 1, kaunti ya Mombasa.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Lamu.
Nikiripotia TV47 kutoka Kisii County.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Machakos.
Kutoka kaunti hii ya Trans Nzoia.
Kaunti 038.
Kutoka gatuzi nambari 029, kaunti ya Nandi, chemichemi ya mabingwa.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kakamega.
Itakuwa nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Bungoma.
Jina langu ni Paula Munio.
Willy Dennis Njiru.
Fabian Kibet.
Mimi ni Hashim Jamal.
Mimi ni Kitio Mika Masai.
John Javakiania.
Jina langu ni Abdulaziz Nameka.
Mimi ni Kombo Alfayo.
Jina langu ni Nicholas Mbai.
Isaac Fwamba.
Mimi ni Wanji Sosti.
Jina langu ni Arnold Adidi.
Jina langu ni Chris Bet.
Jina langu ni Violet Auma.
Na TV47 inapotamba, mimi Sheila Chelangat nitakuwa nikiripotia maswala yanayokuhusu wewe kila kuchao.
Every Thursday 7:30 p.m. unapata nafasi kufahamu viongozi mbalimbali kutoka humu nchini, kuanzia wabunge,
Through Chang'aa, we could get money to pay our rent, pay our bills.
When I was growing up, water was a problem where I was born and bred. We wake up at 3 to go and look for water.
magavana,
Must be ready to be a tough woman and not a woman to be walked over.
woman Ninakubali. Kwa hivyo
But you respect people.
Ndani ya Mfahamu Kiongozi, stori na historia, na mi Elizabeth Mutuku.
Haya, karibu tena shabiki mtazamaji popote pale ulipo, kama ndio mwanzo unaungana nasi, hii ni TV47 unatazama kipindi cha Sports Extravaganza. Hapa tunaletea habari na matukio ya michezo kote nchini Kenya kwa ubora wa aina yake. Mimi naitwa Ahmed Bahaj. You can follow me Facebook at Ahmed Bahaj, nitakufollow back hivi sasa. Tutumie ujumbe mfupi kupitia kwa nambari yetu ya WhatsApp namba chini ya runinga yako. Usitoshe, unaweza ukatuma free SMS 22047 22047. Leo tunakujia live kutoka Machakos Golf Club. Kuna mashindano ya Rotary Golf Tournament ikiwa ni Rotary Golf Day. Vyama tofauti vile vya Rotary kutoka maeneo tofauti zaidi ya 8, 9, 10 wako hapa leo. Wanagofu takriban 150 wako hapa to compete, to show their talents, what they have to show. Na mshindi leo anaondoka na trophy ya kipekee imepakwa dhahabu dhahabu, pamoja na hela, pamoja na mambo kibao. Lakini kitu muhimu sana katika mashindano haya ya gofu ya hapa Machakos ya Rotary Club ni kwamba Rotary tunajua malengo yake ni kutafuta misaada, misaada ile iende ikasaidie jamii, miradi tofauti, wanafunzi na watu ambao less privileged, na ni katika kusukuma ajenda za kuinuana ama namna gani? Kwa hivyo tunaye mwanadada mmoja hapa, yeye ni mkurugenzi, ni mtu mwenye hadhi ya juu na ni kiungo muhimu, ni kama engine ya mashindano haya, kwa sababu yeye ndo anapanga ile miradi yote. Zile fedha zitakusanywa zitasaidia kina nani na miradi gani. Oye bwana, waambie mziki wapunguze huko, sisi tukimkaribisha director wetu katika hii miradi, projects za maendeleo na huduma za katika jamii, si ndio? Karibu sana dadangu.
Thank you.
Tell me your name, alafu are you enjoying? Me, I'm having fun hapa.
Yeah, this is an excellent day. So my name is Mona Ombogo. I am the project director for Rotary Club of Athi River.
Mona Ombogo.
Yes, yes. And it's been a really fun day. I mean, we've been on the fields. I don't golf, but I do walk with the golfers.
Sure.
And it's peaceful, it's quiet, you get to think.
Kabisa.
Yeah, so no, it's been a good day. As you can hear, there's music in the background.
Ndio, watu wanataka kuanza sherehe mapema bwana.
Yes, because now a lot of the golf teams are coming in, so people are relaxing a bit more.
Okay. Kabisa.
Yeah.
One thing ambayo pia mimi nimejifunza si kucheza leo. Wachezaji kuwa and I can see it is more than a game. Way of engage, no, humility na mambo mengi. So I think from here labda mimi nawe baadaye tunaweza tukajaribu kujifundisha.
To play. We should try. The thing, let me tell you something about golf though.
We should.
Even as we walk with the golfers, golf is like a life lesson. Because you have a goal where you're going.
Yeah. True.
Sometimes you hit the ball and it will go where you want. Sometimes it won't.
Kabisa.
Sometimes you'll be stuck. Nobody come to help you.
That is right.
Sometimes you get it done. It's life.
Yeah.
So every time I'm on the course, I learn something new.
Hakika.
Yes, we need to do it.
We need to do, we'll try and see who get more marks.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa. Lakini today I think wewe ndio mtu muhimu sana katika all this cause, kwa sababu you know this is about charity, about Rotary and charity.
Yeah.
Tell me what you do, kwa sababu naambiwa wewe unashughulikia hii miradi yote kuhakikisha inasaidia jamii, special projects which are very good for the society.
Yeah. So the main thing about Rotary is charity. And the different way that we do charity is we don't just give money. We go on the ground and we do the work. So this golf tournament, this is the third year we're doing it. It's an annual tournament. So the purpose of it is to raise money for different projects. Last year we did I Stand for Dignity, which were equipping young girls with hygiene kits.
I stand for dignity.
I Stand for Dignity, yeah. And young boys with mentorship and different things that each boy, because boys are different from girls. It's not a very straightforward thing.
Sure.
So we did that last year. This year we are adopting schools.
So there's three schools we're adopting in the Athi River area. So Athi River Primary, Athi River Secondary, and Kinanie Primary.
Athi River Primary, Athi River Secondary and Kinani.
Athi River Secondary and Kinanie. Yes, and so it's a partnership between Rotary Club of Athi River and Rotary Club of Stony Athi.
Yeah.
So whatever we raise from this golf tournament will go back into the schools and plug whatever gaps they have.
The three schools.
The three.
Kinani School pia iko pale Athi River.
It's in Athi River, but a bit farther on. So Athi River Primary and Secondary are right next to us. Kinanie is a little bit of a distance, but still within our catchment area.
Okay.
Because Rotary is also about impacting your area.
Area, the society around your area.
If there's a need in your area, yeah, don't go to Mombasa, but here in Athi River you have a need.
Yeah. Hata Waswahili wanasema first of all, yani kama unataka kuziba ile roof, start at where you live.
Exactly.
Oh.
Usiende kwa jirani kwanza.
Why these three schools around there?
So we do what we call needs assessment. So the needs assessment is we will pick maybe 4 or 5 schools and we'll go around to the different schools and we'll find out what are their needs. And sometimes, depending on what we are focusing on, you'll realize this school needs us more than that school for whatever reason. So, and then once we do that, then now we'll go into the school, we'll speak with their principal, their board, and we'll decide this is something that we can do for the long term.
Oh, wow.
So we choose them based on their needs and whatever we are focusing on. So those two things come together.
Yeah, ambao tunajua sasa hizi labda mahitaji yao mingi, utaona wasichana getting at sometimes ile sodo during their days, hata vijana labda meals katika shule na mambo mengi, sio?
Yeah.
So far how has been the impact? Mmepokelewa vipi katika hii miradi yenu to the society?
Okay. So let me dial back to what we were doing last year, I Stand for Dignity, which we were handing out the hygiene kits, and for boys we're doing mentorship.
Stand with Dignity.
And the impact we found was really great because, I mean, obviously you'd imagine that a lot of girls have hygiene kits, right? Because the government actually does give these things out.
Yeah.
But you find so many different complications, like not all the girls will get.
Get,
Sometimes, unfortunately, you'll find girls will be given, but then when they go back home, they'll have to share it with the different females in their households. And these are like real problems.
Oh,
You don't blame anybody for doing this, because these are real problems.
yeah.
So we find when we come in and we don't just give the hygiene kits, we also do mentorship. We talk to the girls. We find out the challenges.
The challenges they're facing during those days.
We find out about their homes, where they come from. And a lot of these are very long-term projects. So it's not enough to just go in and drop kits and go away.
And then you leave.
And some of this we learn the hard way as Rotary, because that's the easiest thing to do. But we learn if we must make impactful decisions, we have to do it continually.
It should be continuous.
Yeah, our Rotary leader this year, what we call the district governor, is called DG Ipao. And he's talking to us about doing bigger and more impactful projects. And that's why instead of us just going and giving dignity kits like we've done before, we've adopted a school. What does that mean? For the next 2 or 3 years, we're going to work with that school with their needs, the physical needs, like say the toilets or the library or the ICT, but also the mentorship needs, because we're also doing mentorship, which means the longer we stay with these kids, the more we will understand what their actual needs are, and we can actually plug a gap that is long-term.
True.
And the longer they see us, the more trust we have for each other, which means that they'll also open up to us more.
Hakika.
Yeah.
Very, very, very incredible projects. Huh? I think kama tutakuwa na watu more people focusing on such issues katika jamii yetu tutapiga hatua kubwa sana. And hakika is amazing even for the fans ambao wana watch. Na okay, so tell me, after we are using sports as a very big tool ili kufikisha these projects, bringing people together.
Yes. Yeah. Yeah.
Hii idea nayo ilitoka wapi? Kwa sababu it's very impressive kwamba we are now using sports, ambayo sports ilikuwa inajulikana hii haina faida kubwa sana.
Yeah. So two things. So the very first one we did was by a different Rotary Club, Rotary Club of Kitengela. So the first golf tournament was their idea, and they pulled in so many clubs together to do it.
Sure.
And we just thought, that's amazing, because we have a lot of golfers in the Rotary. And the person who the dream child is called Patricio. He was like, why not bring golfers and Rotarians together to earn money? And so that is what we did.
Yeah.
And charity golf is a well-known thing. It happens all the time. So that's what we did with that. That's how we got this idea.
Wow.
Another idea we have this year, which is taking place next year, and hopefully you guys can join it.
Why not?
We are calling it Border to Border.
Right now, this is a permanent partnership.
Thank you. So it's called the Border to Border campaign.
Border to border.
Border to Border. So we have an athlete, yes, an athlete called James.
Mpaka hadi mpaka.
So he's going to run from Busia all the way to Mombasa in about under a month.
What?
It's 1,300 kilometers.
Kilometers.
Yes.
Atakimbia in one month, huh?
Under a month, he's going to do that.
Under a month.
And he's going to pass through about 10 Rotary clubs. And what we're raising money for is alternate energy for schools. So we're talking about LPG gas instead of firewood. And we're also talking about tree growing, which will be partnering with an institution that's already doing that, Lukenya University in Kibwezi, and many different clubs along the way.
Oh. Sure.
So,
I think under the same green energy ina follow hapo kwa miti.
yes, exactly.
Oh, amazing, amazing.
So that's quite exciting. So that's our next big
It is, it is. We're gonna be there before even
start to finish. We'll be with you guys, hopefully. And calling people, all sports lovers to join us in this.
Yeah. Hiyo kazi tuachie sisi. We're gonna make noise, hype it.
You see now? You see now?
Yeah, and everybody will come through. Sawa sawa. Your last message to our Kenyan fans.
Last message for the Kenyan fans. We love sports. In the Rotary, we encourage people to use what they love to earn money, to raise money for people who are in need. So we'll keep doing different things, and we're calling you to come and join us. You can join a Rotary club near you. The Rotary is not, people think it's somewhere up here. We're everyday people who use our passions to help somebody else, hoping that someone else is going to do the same for us or for our generations.
Sure. Okay, naambiwa because of your nice content, na director ananiambia muongeze director 3 minutes.
Yes. I like this. Whoever that is, I like them.
Yeah, anaitwa Mr. Inonda, sema muongezee 3 minutes. Okay, so kwa hizi dakika 3 tuzungumze tena katika event ya leo.
Yeah.
Sawa. So far watu walivyojitokeza, can you say kwamba mumefanikiwa?
Okay, like how the day has gone. So the day has been great. We started at 6:30 a.m. For those who rise early, I am not one of them. They went around the course. We have probably about 100 golfers, many of them from Rotary Club of Machakos. I mean the Golf Club of Machakos and other Rotarians who golf. So we've done that. People have finished. We've had lunch. As you can hear, there's fun going on in the background.
Sure. Can't wait. Unataka niingie floor.
Yes. And then after that, we'll give gifts. We are also introducing 3 new Rotarians into the Rotary Club today. We call it an induction. So there's more positive people joining us to just, honestly, Rotary, I want you to join the Rotary.
An induction. I will.
Yes, we will talk to you, tell me, yes, a club near you.
Nimependa sana huu mradi. Yeah.
And it's really about coming with whatever you have and impacting your area.
Together you have sure.
Yeah.
Si lazima uwe tajiri, kutoa ni moyo.
No. And sometimes it's just your time. Not everybody has the money to give, but sometimes it's just your time. We have volunteers.
Kabisa.
All this is voluntary. Nobody has been paid for this. We're all volunteering.
Ndio.
And then we get great sponsors like you.
Aha.
You see, we come together.
No worries. Na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, si ndio?
Exactly. Exactly.
Mimi nimefurahi sana kwa mahojiano haya yako na nadhani wale wanaotazama it will impact somebody there.
I hope so. I hope so.
Kwa sababu the theme is to how can we use sports kusaidia jamii.
Exactly.
Amazing work. Any challenges?
Oh my gosh. There's so many challenges. First of all, people always say it's difficult to work with volunteers. I'm volunteering my time, which means I have no obligation to do anything except the passion that I have.
Wow. Sure.
So the challenges is really getting people together, getting us to speak in the same language, and getting us to go forward. And this is our third year. So this year we have you guys coming to cover this. We've done this for 2 other years with nobody really coming to cover a huge, the way you've done.
Coming.
This is amazing.
Yeah.
So the challenges is just knowing it's going to be difficult, and then it will flow.
But still doing it.
Yeah, it will be difficult, and then it will flow.
Yeah.
So it's continuing until it's flowing.
Kabisa. Kabisa. Thank you so much.
Thank you so much.
Wanasema siku zote mwanzo mgumu, lakini kule baadaye mafanikio yanakuja.
Exactly. And I want your Swahili.
I love what you do.
I want your Swahili. Tuonane nyuma ya tent, you teach me.
Tuonane nyuma ya tent hapo. Sawa sawa. Thank you once again.
So, thank you so much.
Aha. Kumbushe tena jina?
Mona Ombogo.
Mona Omogo, director wa projects hizi ambazo za Rotary na hii event.
Projects. Correct.
Thank you.
Yeah, thank you so much.
Umesikia bwana, ndio hivyo. Unajua tuko katika michezo, lakini katikati ya michezo nimependa director wetu kwa sababu Mona anatuambia kutumia michezo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupata maendeleo na kuhudumia jamii katika miradi ya maendeleo. Na kama hivi sasa mwaka huu watatumia fedha zitakazokusanywa hapa katika zile shule tatu ametutajia kutoka maeneo ya Athi River. Wale wanafunzi wasiojiweza watafanywa miradi na pia kushauriwa kwa jinsi gani wanaweza wakamakinika kimasomo. Na nafurahia kwa sababu mimi mshikadau wa spoti. Kama mchezo wa gofu unaweza kutumika, basi hakika tunasonga mbele na tunawapatia support kubwa sana. Shabiki wangu, nadhani una enjoy na unajifunza, na hili ndilo lengo letu. Hii ni show ya Sports Extravaganza. Wanapoiga sisi tunabuni na tunazidi kupatia burudani kwa ajili yako wewe ili uenjoy.
Sasa nachukua pumziko fupi, alafu tukirejea na mahojiano zaidi. Usiende mahali. Mimi naitwa Ahmed Bahajj.
It's easier.
The news that matters the most is the one that hits close to home. When disasters strike, we are there to inform you. When the bullets are flying, we tell you who's shooting and why. Reporting on your victories, your health, your money, your security, your past, present, and future. We are interested in telling the stories of creativity, hard work, and resilience that you are known for. That is our job. This is my job. My name is Victor Muyakane, and it's my honor to bring you this news this way every Thursday night on the Home of Untold Stories.
Katika majengo haya, hapa ndipo sheria zinapotungwa na zinapopakuliwa. Nitakuletea viongozi mbalimbali, mirengo mbalimbali, wote kwa pamoja wakipika na kupakua. Tutawapa nafasi kuweza kuangazia changamoto na mafanikio ya ugatuzi katika ukumbi wa siasa kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1 kamili na kuendelea.
Toka eneo hili la Naivasha kwenye kaunti 032, gatuzi la Nakuru.
Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti 028.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Wajir.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Turkana.
Kwa matukio yote yanayojiri katika kaunti hii 012.
Kutoka kaunti nambari 1, kaunti ya Mombasa.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Lamu.
Nikiripotia TV47 kutoka Kisii County.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Machakos.
Kutoka kaunti hii ya Trans Nzoia.
Kaunti 038.
Kutoka gatuzi nambari 029, kaunti ya Nandi, chemichemi ya mabingwa.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kakamega.
Itakuwa nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Bungoma.
Jina langu ni Paula Munio.
Willy Dennis Njiru.
Fabian Kibet.
Mimi ni Hashim Jamal.
Mimi ni Kitio Mika Masai.
John Javakiania.
Jina langu ni Abdulaziz Nameka.
Mimi ni Kombo Alfayo.
Jina langu ni Nicholas Mbai.
Isaac Fwamba.
Mimi ni Wanji Sosti.
Jina langu ni Arnold Adidi.
Jina langu ni Chris Bet.
Jina langu ni Violet Auma.
Na TV47 inapotamba, mimi Sheila Chelangat nitakuwa nikiripotia maswala yanayokuhusu wewe kila kuchao. Every Thursday 7:30 p.m. unapata nafasi kufahamu viongozi mbalimbali kutoka humu nchini, kuanzia wabunge.
Through Chang'aa, we could get money to pay our rent, to pay our bills.
When I was growing up, water was a problem where I was born and bred. We wake up at 3 to go and look for water.
Magavana
must be ready to be a tough and not a woman to be walked over.
woman Kwa hivyo
but you respect people.
Ndani ya Mfahamu Kiongozi, stori na historia, na mi Elizabeth Mutuku.
Kwa mirindimo kemkem ya michezo, mahojiano ya kipekee na mabingwa wetu, makala ya kuvutia pamoja mubashara viwanjani. Shabiki, tutapiga mbizi katika kila kiwanja, ndani na hata nje ya nchi. Mtazamaji, uko tayari? Ni kazi michezoni ama michezo kazini?
Ungana nami Ahmed Bahaj, sajili mpya, nimefika katika kipindi cha kipekee Mchaka Mchaka. Zitatoka cheche, tutapiga mstari chini yake. Si bora michezo, ni michezo kwa ubora wake. Ni cheche.
They say money makes the world go round. So let's slow things down a bit. Put things in perspective. From the markets to the streets to the stocks, we make the complex comprehensible. Join me, Hibak Said, on TV47 Business News for market insights like never before.
What's making the headlines? What does it mean to you? How does it affect you? We answer all these questions every Sunday for half an hour on To The Point Show. Hey, I'm Grace Kuria-Kanja, and a lot has happened this week. Let's dive into it.
Wanasema wasemao kuwa elimu ni bahari haiishi kwa kuchotwa. Wakati mwingi natangamana na wanafunzi madarasani, sio kama mwalimu bali kama nahodha kwenye kipindi cha tasnia ya elimu. Na iwapo utanikosa madarasani, basi utanipata nyanjani nikisaka habari, habari zenye usawa, ufasaha na ukweli. Na iwapo utanikosa nyanjani, bila shaka utanipata studioni hapa nikisoma habari na kuendesha mijadala mikomavu. Mimi ni Andrine Kilemi, mpenzi wa lugha ya Kiswahili na elimu kwa jumla.
Well, if it is happening, then we are definitely talking about it on TV47's Disruptive Friday. Don't miss a moment on the most technological and disruptive moment on TV.
From groundbreaking AI breakthroughs to the latest ingenious innovations, we have it all covered for you. Get ready to see the future unfold right in front of your eyes. My name is Eric Munene.
And my name is Linda Alela, and we not promise nothing short of great news experience.
The thing about coffee is it means different things to different people.
To some, it is what gets them going every day, the ability to transform groggy mornings into vibrant beginnings.
To others, it is a fuel that drives them through the day. The thing about coffee is that we like it differently. I love mine with a little bit of a sweetener.
And I love mine strong.
For me, the darker, the better.
The thing about coffee is it gives a platform for sharing news and reviews.
The best opportunity for a great conversation.
It is the perfect way to kickstart your day. And here, we serve it hot.
Let Kids on the Block take you to the most fantastic place on television, where anything can happen.
Today I have an interesting story about the lion and the mouse.
Today we are going to prepare mug cake.
We are having Hilda. We're going to be making this worm, and it's a bookmark.
Catch Kids on the Block every Saturday at 9 a.m.
We are all facing the high cost of living, and we all have bills to pay, from school fees, rent, electricity, and even more importantly, getting that business permit. Well, here at The Grind, we give you the opportunity to grind together with us. Every Monday, join me, Violet Njoki, at 6:30 p.m. as we delve into the world of business.
Everyone is obsessed with property. But when should you buy? How do you know you're getting a good deal? And is there ever a good time to sell?
Hey! Nakwambia shughuli ni watu na bila shaka mtu ni wewe. Leo tuko Machakos katika eneo la Machakos Golf Club, tunapiga burudani, tuna enjoy, na kilichotuleta hapa ni Rotary Golf Tournament, ambapo leo hapa mashirika tofauti yale ya Rotary yamekuja hapa kwa ajili ya mashindano haya, na tutakujuza zaidi. Tunafanya mahojiano na wale viongozi na hali kadhalika. Nimekuambia shabiki wangu, wewe tuko hapa kwa ajili ya wewe kuenjoy na kutazama hii show, na baadhi ya mashabiki kutoka sehemu tofauti hapa nchini Kenya wanatazama moja kwa moja. Nambari yetu ya WhatsApp namba ndio hiyo katika runinga yako hapo chini. Hivi sasa baadhi ya wachezaji wameanza kumaliza maliza na burudani limeanza huko nyuma ya tent. Ndio maana unaniona wakati mwingine hapa nakula ngoma taratibu kwa raha zangu, kwa raha zetu. Tusikie baadhi ya mashabiki. Huyu anaitwa anasema mimi naitwa Digolo kutoka wapi? Anasema kutoka South C, natazama show na kwa hakika leo tumejifunza mingi kuhusiana na Rotary Club na misaada yao pamoja na michuano ya golf. Alafu Junior, ningependa bwana nipewe zawadi na mimi kutoka huko Machakos. Wewe usijali, nitakusetia mambo yako. Alafu pia tunaye Linton asema bwana, mbona mkuniambia mapema na mimi nikaja Machakos? Je, kuna after? Ipo bwana mzee. Baada ya mashindano usiku leo tunakesha, ni mziki mpaka asubuhi. Hata ule wakati voi tutaucheza tu. Okay, na namuona Ali Omar kutoka Kilifi ananiambia anatazama moja kwa moja show ya Sports Extravaganza, na wengine endelea kupeperusha ujumbe wako. Nifuate pale Facebook @AhmedBahaj na mimi nakufollow back @TV47, nasoma ujumbe wako, watu enjoy. Sasa bwana, sikiliza. Unajua kikosi chetu cha timu ya TV47, Radio 47 na Maybest.com tuliwakilishwa na kikosi chetu hapa, kilishiriki katika mashindano haya ya gofu hii ya Rotary Golf Tournament, na ama kwa hakika mambo yaliwalemea. Katika masaa mawili wanatakiwa kumaliza, walichukua masaa 4.5, lakini mwisho wa siku bora wameshiriki na bora wamemaliza. Kwa hivyo na sisi pia tulionyesha kama ni wakali. Hivi sasa naungana na mwanahabari wetu mwenye sauti ya pesa, sauti ya dhahabu, Stanley Nyaringita. Akizungumza hivi kina dada wote utulia wakamsikiza. Bwana namna gani? Ameandaa taarifa hiyo upande wa pili. Stanley, hebu nieleze bwana, kikosi chetu kimeperform vipi? Nasikia walilemewa wakatokwa na nyute. Kazi kwako.
Naam, asante sana Bahaj. Naam, na kukujia kwako hapa hivi Muthaiga Golf Club, and even as the name suggests, matters golf. Well, they call this the game of kings and queens, and today I'm just here to actually Expound my basic knowledge of matters golf, holding a putter. This club is called a putter. And as you can see behind me, the whole scenic view of Machakos Golf Club. The grass is green. Everybody is, well, trying to learn a thing or two, including our colleagues right here at Maybets. And I'll hop in my colleague Alex. Alex, unaweza kama hivi. Unakaa umesweat manze. Kutoka time tuli, the time that you teed off at around 9 a.m. It's around 3:40 something right now.
Yes.
You guys took a long time, bana.
Well, we were excusing quite a lot of people, so we as Maybets decided to play a friendly game. We didn't want to get into a tournament of sorts, so we were playing amongst ourselves, a sort of team building in a way for ourselves. Kunajua kuna wale ambao wamecheza kwa muda mwingi na kuna wale ambao wameanzaanza juzi juzi, ama hata kuna wengine hata hawajagusa kabisa.
So kama wewe uko wapi hapo?
Nikiwa mtoto labda ndo nilikuwa nimegusa mwisho. So at least just getting my skills back a bit and getting to play here and there. Yeah.
But basically, even for the viewer, they're wondering, what are we doing here? Give us that. What's happening today and all that.
So today is a charity event for the Rotary, for the Rotaract Club, and they are ideally sponsoring. They have a charity event for Children's Home. So ideally, we as Maybets and TV47 collaborated and sponsored the event. And as such, we came out to at least show that we are together and we can stand together. And as such, pia Maybets tuliamua pia we play a bit of golf and go around the pitch. At least tuseme tulikuja Machakos na tukarudi bure.
Yeah, true.
Yeah.
And okay, from 9 a.m., even for the viewer to understand. So what happened when you teed off at 9 a.m. and teeing off is the whole when you're starting. So what happened at that time? Tell us why you took all that time. Why we seeing all that, the forest and all that all the way there? Give us some, like from 9 a.m., what was happening at until this time?
Okay, so we have about 9, 8 holes here. So ideally what happens is you go hole by hole by hole. So we as a team just started by putting. The first thing is you first drive. So the driver in itself is the hard part, especially kama hujazoea kwa muda mrefu. So you find that a lot of us were, tulikuwa tunachota mchanga. So after that we proceeded to hole 2, hole 3, but in between, at least at hole 4, kulikuwa na mahali watu walikuwa wanatulia wanakula kanyama kidogo, alafu sasa ndio tunaendelea. Sasa hapo I think ndio tulikaa kaa kidogo.
Hapo kwa nyama.
Hapo kwa nyama.
It was some motivation kind of thing.
It was a motivation to get to hole 4. Then after that, I think it was a bit easier to proceed from there. So we just basically played slowly. But as more people were coming along, since it was a tournament, we would excuse them from time to time. Kuna mahali I think at hole 6, kama tulipisha kama timu nzima, hata kuna watu walitulap. Tuko hapo tu tunasubiri. So yeah, but ideally, we were just looking at it as a fun activity for the team, at least to be able to say tumemaliza hadi mwisho. Yeah.
What will be your biggest takeaway from this event? And just, I mean, it's around 3 something, and this is going to be until in the evening. So there's a lot to be here. What's going to be the biggest takeaway for this event?
I think understanding how the Rotary Club works. Ideally, it is a group of people that come together to help each other grow and become even more towards the society. And in such kind of understanding, this knowledge kind of helps us in also understanding how better we can be like them or even join them. So I had a conversation with one of them who actually told me how to be a Rotary member or a Rotaract at least. And the criteria is actually quite interesting because they look at who you are, what you can contribute, and what they can give back to the society. And as such, I think that is one of the biggest challenges I've received so far, that a club like the Rotary Club can be able to affect an event such as this and be able to contribute as much as they did, even with sponsors like Maybets and TV47, Cape Media in general.
Right.
Yeah.
Your final thoughts?
Chezeni golf majamaa, lakini si rahisi. Yeah.
All right. Thank you, Alex, and most definitely, Bahaj, as you can see, one of our colleagues there. I'll be trying to, even after this, but I'll be engaging other players here. I don't know how skilled they are. I can see from Light Art Club and also Rotary. How are you doing?
We're doing great.
You can start with your name and at what time did you tee off, or were you playing today?
My name is Charlotte Elizabeth Munoko. I got here with my Friend and colleague Nyawanga.
Oh, both of you are not sisters.
No.
You definitely look alike. Oh, anyway.
Yeah, so we got here at about 10 a.m. Yeah, we just practiced a bit. This was our first time playing golf, actually. Yeah, and it was a very beautiful experience. It was nice. Yeah, we had a really good time. I'd definitely recommend. And I think I'll take it up as a full-time sport.
All right. And you know, they say golf is a game of kings and queens. So I believe and I'm talking to queens here. You've learned, you're there, that small school there being taught. What's the one thing that you remember? I'll go with you. Your name and what's the one thing that you remember about golf?
Okay. My name is Nyawanga Ininduv Owor. It's not my first time playing golf, or it's not my first time being around a golf space. My father used to play golf. What I learned maybe that was new is I had never really been aware that there's a men's tee and a women's one. So that was new to me. It hadn't been in other clubs I've been in.
Right.
Yes.
And maybe if, because I'm sort of a learner for me, and even for the viewer watching us, you know, right now, what's the one thing? Maybe even the clubs. Which kind of club am I holding right now?
The one that goes short distances.
The name? Do you remember? I mean, you're being taught today. This is your first time.
Yeah.
Do you remember? Give me like three clubs that you remember.
Oh.
A put. Putt?
That's some leakage there. Okay.
Yeah, I remember there's this one, it was called Heaven something. I can't remember the exact names. We weren't really taught much about the names of the clubs yet.
More of technique.
Yeah, more of technique.
Yeah.
Right. And you know, even as I let you go, as we finish up, one really important thing, and people would say, why should I be joining golf? I mean, golf is quite expensive. Take a look at the club, even registration, membership and all that. For you, for both of you, but I'll start with you. Should someone really, how can we really make golf accessible to everyone?
Okay, so definitely I would think that maybe in the past, in maybe it has some colonial aspects that golf was expensive, but in reality it doesn't have to be. I know there's very large maintenance costs and everything, but it doesn't have to be as expensive as it is. I think it would be a good approach maybe to go into different schools with the equipment and bring them and just show young people of different backgrounds that anyone can play golf and it's not just an elitist sport for the rich.
Right.
Yes.
And your thoughts?
I think I agree with her, as well as the charity event that was being held today. It was a very inspiring thing to see them teaching young players and children from such a young age. Yeah.
Right. Bahaj, there you definitely have it. As you can see behind me, thank you, ladies, and thank you, queens. As you can see behind me, there is, well, the final team wrapping it up. They started teeing off at around 9 a.m., but then I'm used to Stanley Nyaringita. From here, I'll try to be playing and sharpening my skills when it comes to matters golf. As you can see, there you have it. Back to you, Bahaj.
Waswahili wanasema uko kuonja ndiko kula. Na nyumba nzuri sio ule mlango wake, wewe bisha uingie ndani. Leo sisi tumeingia ndani kabisa katika kaunti ya Machakos, na huku tunakuletea moja kwa moja matangazo ya kipindi cha Sports Extravaganza. Hivi sasa ni mojawapo ya show bora kabisa za michezo hapa nchini Kenya. Mimi naitwa Ahmed Bahaj na leo hapa kuna michuano ya gofu ya Rotary. Lengo na maudhui ni kushirikiana katika kutoa misaada kwa watu tofauti, na ndio tuko hapa. Zaidi ya wanagofu 150 wameshiriki hivi sasa, mmoja baada ya mwingine wanaendelea kumaliza maliza, na baadaye tunaambiwa kuna vikombe ama zile trophies 7, kuna posho na mihela watu watapewa, kuna kula, kumwaga na kuenjoy, yote kwa ajili ya TV47 na Machakos Golf Club ambao hapa ndo mashindano yanafanyiwa, lakini mashindano haya ni ya Rotary Golf. Director, tulia kwanza. Okay, hivi sasa kama tulivyokuambia pale mwanzo, kauli mbiu ni green energy, lakini zaidi ya hapo mashirika haya ya Rotary yanasema kwamba sote ni kitu kimoja. Kwa hivyo mbona mimi nipinge, na we are one. Hivi sasa nataka kukuletea mmoja baada ya mwingine wanawake ambao ni waungwana, tena wana akili na wana sifa za uongozi. Zaidi ya hayo ni wakarimu na wanajua kuzungumza. Marais wa haya mashirika tofauti ya Rotary.
Wengine kutoka Athi River, wengine kutoka Machakos, wengine kutoka Sony Athi, waje tusimulie zaidi. Je, mashindano yamefanikiwa? Kwa nini waliamua kushirikiana na wanamichezo na vyombo vya habari kufanikisha hili? Mabibi na mabwana, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, naanza kuleta wageni wangu mmoja baada ya mwingine upate kufaidika na maelezo. Karibuni. Karibuni nyote wawili. Sasa hawa ni baadhi ya mapresida. Usione hivi, hawa ni marais, na kwa hivyo wanasema beauty with brains.
Okay.
Hujambo, habari ya leo?
Si jambo, si jambo.
Niambie.
Jina langu ni Mutheu Kasanga, President, Rotary Club of Athi River.
Ndio. Kwa hivyo unawakilisha Rotary Club of Athi River ambayo
Yes. Athi River. Athi River tuko na clubs kama tatu hivi. Athi River ni eneo ndogo sana. Lakini tuko na two rivers. Tuko na Athi River yenyewe na tuko na mto mwingine unaitwa Stony Athi.
Ndio. Stony Athi. Okay, haya, kwa hivyo yeye anawakilisha Stony Athi.
Yeye anawakilisha Stony Athi.
Tutakuja kwake.
Yes.
Haya, tuanze na wewe labda moja kwa moja. Naona safari awamu hii ya tatu ya Rotary Club umeamua kufanya hapa Machakos Club, na je, leo mapokezi yamekuwaje? Mimi naona kama ni success kubwa hii.
Success kubwa kabisa, tumekuwa na wachezaji 150 wamecheza golf leo kutoka asubuhi saa 12 asubuhi. Sasa tunaona wa mwisho mwisho wanakuja kumalizia. Kwa hivyo tumetimiza lengo letu.
Lengo letu.
Yes.
Aha. Na katika hii awamu ya tatu, labda kama tumezungumza pale mwanzo, kauli mbiu ikiwa ni masuala ya green energy, masuala ya misaada, lakini naambiwa fedha zote zitakazokusanywa leo hapa zitapelekwa kwa misaada. Hebu tusimulie kidogo.
Rotary Club of Athi River sisi tuko na Green Energy. President Judy atawaelezea pia club yake ambao tumeungana sisi wote. Kwa sababu tunaishi pale Athi River, hiyo eneo. Tumepakana na Kitengela pia. Na unajua kweli our communities are not doing well. So tumekuja sisi wote kama Rotarians na tumesema sisi hatuangalii watu wakisuffer. Kama tuko hapa tufanye vile tunaweza kama Wakenya.
Tusaidie.
Tusaidiane kama Wakenya. Tuangalie watoto wa Kenya kama wanaweza inuka. Kila mtoto apate a chance at this life. Yes. So Rotary Club of Athi River tunafanya green energy, tunatoa mashule kutotumia kuni, tuende kwa gas vile nilikwambia asubuhi.
Ndio.
Alafu tunashirikiana na Rotary Club of Stony Athi pia. Yale mambo pia wao wanafanya, atakuelezea. Tumeshaenda shule Noonkopir, Noonkopir iko Kitengela, very poor Masai community. Na atawaelezea watoto ambao tunaita differently abled children.
Wenye maumbile maalum, wenye uwezo maalum.
Yes, ndio. Kwa hivyo tunashirikiana sote, ma clubs zote, ndio tu unity is purpose.
Sawa sawa. Sawa.
Unity is strength.
Hakika.
Ndio tutimize, tunaitwa kutimiza, tutimize malengo yetu.
Kutimiza malengo yetu. Kabisa, tutafuatana kwa pamoja, tutajengana, tutashirikiana.
Yes. Na tuungane, tulete wengine, hata kama sio Rotarian, kama wewe leo tumekupa pin.
Ndio nimeshiriki moja kwa moja.
Leo umeshiriki.
Na nitakuwa balozi mzuri kuwatafutia wengine washiriki.
Sio hivyo, hata kama wewe sio Rotarian, tukiitana unaitika. Leo tumeitana. Wengi wale wamekuja hata sio Rotarians. Umeona wengine wakijifunza pale kucheza golf.
Ndio.
Mumejionea na mambo.
Kabisa.
Tumesema unajua, hata mimi mwili yangu, this is a sport. Naweza nufaika nikisaidia.
Hakika.
Yes.
Hata kama leo mimi na wewe hatukushiriki katika mchezo wa golf, lakini si baadaye kuna burudani.
Kuna burudani.
Burudani si la kila mtu.
Shaanza.
Sasa tutajibamba kwa tucheze mziki.
Basi. Kabisa.
Hacha kwanza tumsikie tena Rais Judy kutoka Stony Athi. Yeye ni mmoja very passionate about what she does, na leo amekuwa hapa kuanzia asubuhi na tumeona ile passion yako. Na haya, kwanza kabisa umeonaje event ya leo, hafla ya leo, matangazo, watu walivyojitokeza na wale walioshindana, umeonaje experience ya leo kwanza?
Yeah.
Nitakushikia tu.
Yeah. Kwa majina ninaitwa Judith Njumwa, mimi ni rais wa Rotary Club of Stony Athi na tumeshirikiana na Rotary Club of Athi River pamoja na sponsors wengine wengi kujumuika kucheza huu mchezo wa golf, lakini the most important thing is to be able to raise funds so that a child somewhere in a school can be able to experience learning in a different way. Like my colleague has explained that we want to be able to enhance the learning outcomes for differently abled children. You can actually, you might not be able to change the entire world, but you can change one child's world, one action at a time. So we are here to just enhance the learning outcomes of differently abled children. Other than that, we also do maternal and child health. We run a blood drive every year.
We also go to schools and identify needs, and that's why we are actually here together with the Rotary Club of Athi River.
Sure.
So, yeah. So in terms, yeah.
Na hii Stony Athi na Athi Rotary ni tofauti hizo?
Yeah. Yeah, so those are ni kama ndugu wawili katika famili moja.
Majirani. Okay.
So Rotary globally is a network of professionals, and it's a network of 1.4 million professionals who come together to give back to the community. So as it is, we have more than 30,000 clubs all over the world. So within the Greater Machakos, we have around 6 clubs. In Athi River itself, we have Rotary Club of Athi River, Rotary Club of Stony Athi, we have Kitengela, and we also have Syokimau.
Ndio.
Yeah. So our theme this year, just like you have seen, is we are one.
Shikilia, endelea kuzungumza nikuletee.
Is we are one. So we are trying as much as possible to do things together. We are trying as much as possible. Yeah. So this is the theme for this year, we are one. So what we are saying is all the projects that we're doing, all the initiatives that we're doing, we are doing as one family. Okay?
Ndio.
Yeah.
Na je, mumepata support ya kutosha mwaka huu katika awamu hii ya tatu ya Rotary Golf Tournament?
Support ya mwaka huu imekuwa, it has been really substantial compared to other years, and we are looking forward to doing this bigger, in a bigger way and more impactful way, even as years go by. So the first time when we started, we started small. We are growing bigger and bigger, more support, and we're even thankful to you guys for supporting us. Yes.
Na changamoto zile ndogo ambazo labda tukiziangazia tutakuwa bora zaidi.
Changamoto, mainly it's just around getting people to come, yeah.
Come join.
But so far this year, the turnout has really been good. It has been a success.
Ndio. Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Tutamregesha naye rais wetu tena kutoka Rotary Club Athi River. Sote tukiwa tuje pamoja kwa sababu tumesema we are one, sio?
Okay. Yes.
Aje ajiunge na sisi upande huu.
Yeah.
Tunataka kutuma ujumbe.
Ujumbe.
Tunafanya hivi.
Tunafanya vipi?
Huwa tunafanya hivi. We are one.
Tunafanya hivi.
Yes.
Yeah.
Haya. Sasa kamera yetu ni hiyo. Tusongee hapa karibu. Tusongeni karibu, tusongeni karibu.
Sawa.
Habari ndio hiyo mtazamaji. Habari ndio hiyo mtazamaji ya kwamba shirika hili la Cape Media ambalo ni TV47 na Radio 47 tuko hapa leo kutoa ushirikiano wetu. Tumekuja kushirikiana kama unavyosikia kauli mbiu ni we are one. Sisi ni wamoja, na kwa ajili hiyo tumekuja kupeperusha matangazo haya. Watu wametazama na kuenjoy michuano hii ya gofu, wametazama talanta, lakini la zaidi ni lile shina, ule ujumbe mkubwa ambao Rotary ni msaada, ni charity. Sasa ujumbe wako wetu kutoka hapa kwenu ni kwamba jamani, tujiunge na makundi haya Rotary katika sehemu tofauti, ili hii movement izidi kuwa kubwa, ujumbe ufike. Na nafurahia, nina fahari kubwa kwa sababu tunatumia michezo katika kulifanikisha hilo. So kwetu sisi ni furaha mara mbili. Unaendelea kutazama Sports Extravaganza kutoka Machakos Golf Club katika michuano hii ya Rotary Golf Tournament, na leo kuna watu watapewa zawadi hapa, vikombe, fedha, posho, na tutaenjoy kwa pamoja sisi kama one team, si ndio? Sisi kama one team, we are
We are one.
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 Unaendelea kutazama Sports Extravaganza. Mimi naitwa Ahmed Bahajj kutoka Machakos. Cheche leo zinatoka na tutazidi kupiga mstari chini yake. Baadaye baadaye mahojiano mengine, taarifa zingine tutakupa, na pia tutajadili kuhusiana na ligi kuu na ligi ya EPL. Je, huko Manchester United mambo ni vipi? Bila bila ama watu washaibishwa? Tutakujuza mengi zaidi. Asanteni, naweza mkaenda. Shukrani.
Asante, asante.
Haya, mniletee pia viongozi wengine. Haya tu.
You're off. Are you off?
Okay, sawa. Mimi naendelea sawa. Mtaletea wengine tupate kuzungumza nao.
The project's director.
Haya, sawa sawa. Naambiwa bwana kutoka uwanja wa Craven Cottage kule nchini Uingereza. Umdhaniaye ndiye siye, na kwa mwerevu wakati mwingine kwa mwerevu huenda kilio na kwa mjinga kukenda kicheko. Mnyonge akierevuka, yule mwerevu na mjanja masuruali utaka kumtoka. Wale maasidi visadi kiwembe, visadi kiwembe waliotaka Man United kufungwa wamekula huu na hasara juu. Nakwambia United, Bruno Fernandes midfielder wa kimataifa kutoka Portugal amepokea pasi la kiajabu ajabu, ngoma akaiachilia mwanaukome, goalkeeper waya waya, apwi, tazama wako wapi Arsenal? Man United wanaongoza 1-0 huku Fulham wakiwa na yai. Hayo ndio matokeo moja kwa moja kutoka hapa. Director, dakika ni ngapi huko? Dakika zimeisha, 90 minutes plus 7. Kwa hivyo Habari ndio hiyo, United amechukua kichwa. Niliwaambia wale ambao walikuwa wanataka kuwekeza na www.maybets.com, weka kichwa United utakula hela. Hivi sasa unaanza kujiuma meno aje. Habari ndio hiyo. Unaendelea kutazama Sports Extravaganza. Director, nipe mchongo hivi sasa. Tunafanya nini? Nataka kusoma feedback, nataka tuangalie masuala mengine. Okay, hivi sasa naenda kupiga sharubati, maji yale fresh juice, lakini zaidi ya hayo kuna mwanadada mmoja pale nyuma, kazi yake ni kutupatia massage kama Mbosso alivyosema, unakandwa kwa mabarafu, unasikia viungo vimelainika, manake usiku leo tunakula nyama na mifupa, mziki wa Kati Voice unaojua ule. Leo huku tunalala huku. Salamu zifike kila mahali. Haya, usende mbali, narejea na mengi zaidi, taarifa za EPL. Hii ni Sports Extravaganza.
You're looking for the right property for you, the right property for your family, the right property for your business, or the right time to buy or sell property. Here on The Realtor, the host Robert Ndungu with an array of experts discuss all matters real estate.
Real estate investing, it has just several benefits.
As a buyer, if you find that I'm doing like 4 or 5 projects at a time, you need to check my capacity.
So you can be in the know. Tuesdays, 6:30 p.m.
Did you know that the term Big Five began as a way of referring to the five most difficult animals to hunt on foot? The lion, leopard, rhino, elephant and buffalo were the five large African mammal species that were known to hunters as dangerous, and successfully hunting them was considered an accomplishment.
Prevention is always better than cure. Here at Body Garage, we tell you how to take care of your health.
Things like cocaine can cause very extremely high pressures and it can cause damage to the kidneys.
Over 99% of the cervical cancer is caused by human papilloma virus and persistent infection.
To diagnose you with cancer, we don't wait, because this cancer is not waiting. Once it starts in the lungs, it can spread to other parts of the body.
Main reason why people get constipated is food.
Thursdays, 8 p.m.
Keep your potatoes white. Cover shredded or diced potatoes with cold water before cooking to prevent the spuds from turning that gross grayish brown caused by the release of a starch that makes them oxidize.
Little is known about dyslexia.
They could not understand how the rest are A's and B's and my English is A. You get? That's dyslexia.
And so this week, we engage with persons with dyslexia to know more about living with the condition.
Dyslexia isn't just about struggling with reading and writing, it's about navigating life.
I'm dyslexic. Before I discovered that I had a problem reading, writing, there was a lot of challenge.
Your presence here is a statement that we aspire to see a better life for children with dyslexia and other learning disability in Kenya and beyond.
Saturday, 8 p.m.
Aki sijui nilikosa nini luku juu vile muipiga, vile muipiga, aki vile muipiga.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la.
I'm unavailable. They know they see me. I'm unavailable.
When Kuna wao, kuna sisi, kuna wewe, kuna mimi.
They know they see me.
Tulianza kama utani na sasa tuna enjoy love.
Your health, your money, your security, your past, present, and future. We are interested in telling the stories of creativity, hard work, and resilience that you are known for.
That is our job. This is my job. My name is Victor Muyakane, and it's my honor to bring you this news this way every Thursday night on the Home of Untold Stories.
Whether you're looking for the right property for you, the right property for your family, the right property for your business, or the right time to buy or sell property. Here on The Realtor, the host Robert Ndungu with an array of experts discuss all matters real estate.
Katika majengo haya, hapa ndipo sheria zinapotungwa na zinapopakuliwa. Nitakuletea viongozi mbalimbali, mirengo mbalimbali, wote kwa pamoja wakipika na
Real estate investing, it has just several benefits.
As a buyer, if you find that I'm doing like 4 or 5 projects at a time, you need to check my capacity.
kupakua. Tutawapa nafasi kuweza kuangazia changamoto na mafanikio ya ugatuzi katika ukumbi wa siasa kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1 kamili na kuendelea.
So you can be in the know. Tuesdays, 6:30 p.m.
Toka eneo hili la Naivasha kwenye kaunti 032, gatuzi la Nakuru.
Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti 028.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Wajir.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Turkana.
Kwa matukio yote yanayojiri katika kaunti hii 012.
Kutoka kaunti nambari 1, kaunti ya Mombasa.
Feeling a little nostalgic? What are you waiting for?
Nikiripotia TV47 kutoka
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Machakos.
Kutoka kaunti hii ya Trans Nzoia,
Kaunti 038.
Kutoka gatuzi nambari 029, kaunti ya Nandi, chemichemi ya mabingwa.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kakamega.
Nitakuwa nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Bungoma.
You say it's over, damn all these beautiful.
Jina langu Paula Munio.
Tune in to Old School Sunday every Sunday
Willy Dennis Njiru.
Mimi ni Hashim Jimal.
from 2 p.m. We got you covered.
Mimi ni Kitio Mika Masai.
John Javakiania.
Jina langu ni Abdulaziz.
Haya, karibu tena shabiki wangu, na bado tumeganda kabisa hapa katika uwanja wa Machakos Golf Club kutoka kaunti ya Machakos, na kama nilivyokuarifu ya kwamba leo kuna michuano ya Rotary Golf Tournament kutoka hapa. Hivi sasa tuko katika zile dakika za lala salama, wanamalizia. Kama nitakuwa naangalia kikundi kimoja kiko mbali huko ndo kinakuja kumalizia katika hiki kitengo cha mwisho. Alafu pia naona hao wenzetu hapa wameshamaliza yao, wanajadiliana ilikuwaje jamani, kwani mambo yalikuwaje sivyo tulivyotegemea, na labda nitawaita watu waambie imekuwaje. Lakini kwa hakika tunaambiwa kwamba rekodi zimevunjwa hapa za performance leo. Upande wangu wa kulia pia unaona kuna wengine wanatafakari tukipata zile picha zao adhimu, wake kwa waume wamemaliza kucheza, na kulingana na sura zao ni kama mambo yamekuwa magumu upande huo. Lakini haya tutaona, manake kuna zawadi leo, kuna hela na kuna zawadi kibao. Sasa wako hapo wanapiga mahesabu yao kuangalia, je, ilikuwaje? Hatukujiandaa vizuri. Lakini ndio hivyo, katika mchezo kuna kupata na kuna kupatikana, na wakati mwingine pia unapatwa kama nilivyopatwa jua. Na mimi nazungumza na kila mmoja aliyeshinda na aliyetandikwa pia, ama aliyefanya vibaya, kama vile Stanley alivyozungumza na kikosi chetu kilifanya vibaya, lakini haidhuru. Sawa sawa, basi labda niwakaribishe marafiki zangu hawa ambao pia nao wameshiriki hapo, wanakuja taratibu, tusikie mawili matatu. Unajua mchezo huu unataka akili nyingi, unataka timing na mazoezi. Sasa ukikosea kidogo vipimo, namna unavyopima mipigo yako paka katika sehemu zile za zile holes. Sawa sawa. Jamaa, iko vipi bwana? Mbona mmetulia hivi sana? Mambo ni mazuri ama si mazuri?
Mambo ni mazuri. Leo tuko katika hii hali ya ku fundraise for Rotary Club.
Ndio.
Tunacheza hii game ya golf na tunajaribu ku raise awareness, of course, for people who want to play golf, but also tunajaribu ku raise funds for schools. Rotary ni shirika ambalo si la kiserikali kwa kimataifa, na tukikuja kama nchi za Kenya tuko na maclubs, na hizi clubs huwa zinahusika na miradi ambayo inasaidia watu katika masuala ya kijamii, masuala ya mashule na masuala ya usafi kama WASH, that is water, sanitation and hygiene. Na haswa leo Tunajaribu ku raise funds ndio tuweze kusaidia mashule. Kuna shule ya Kinanie ambayo iko hapa Athi River, kuna shule ingine iko huku Kitengela ambayo inaitwa Nonkopir, na kuna shule pia inaitwa Athi River Primary School. Hizi shule tunajaribu kuzisaidia waweze kuwa na literacy, yani waweze kusoma kwa ile hali ya uadilifu, okay?
Bila matatizo.
Bila matatizo. Na pia tunawasaidia kuhusu masuala ya kwa wasichana ambao wanaenda shule, masuala ya hedhi, yani menstrual hygiene. Wasichana waweze kupata zile menstrual pads ndio wasiweze wakakosa shule, wasiweze wakakosa darasa, waweze wakafanya vizuri shuleni.
Okay.
Alafu kuna masuala pia ya maji, maji safi. Unajua maji safi ni muhimu.
Kabisa. Maji ni uhai.
Maji ni uhai, maji ni uhai, yeah, waweze kupata maji safi ndio waweze wakaosha mikono vizuri wasipate magonjwa.
Okay.
Yeah.
Na upande wa sasa unajua na mchezo wenyewe leo hapa manake kila mmoja amepambana pambana hapa.
Yes.
Imekuwaje?
Mchezo umekuwa mzuri, hali ya anga imekuwa mzuri, haijakuwa joto sana.
Kabisa.
Watu wale wanajua Machakos unadhani jua, leo jua ime decide ikae.
Jua kali. Behave.
You behave, kuna mawingu mazuri hapa hivi.
Na golf course yenyewe iko vipi?
Game imekuwa mzuri. Golf course iko timam, iko sawa kabisa. So wale ambao wangependa kucheza golf huku Machakos, mzuri sana.
Waje bwana. Kwa hivyo sasa unaenda burudani huko.
Wakuje, wakuje. Hapa tuende burudani kidogo, tuendelee kuona tukahamasisha watu waweze wakatoa fedha bana. Hata wewe lazima utoe fedha bana. Mnaonaje?
Lazima bwana, ndio maana tuko hapa bwana.
Yeah, sawa sawa.
Okay bro, thank you. Haya. Nadhani leo hapa ndio naweza karibu tu wala usiogope. Nadhani leo katika michuano yetu ya Rotary Golf Tournament hapa the smartest mabibi na mabwana, manake tuna tuzo maalum tutatoa, lakini kwa yule alikuwa nadhifu mtanashati kabisa ni huu dada, na tumekutana hapa na pale akiwa anaendelea na harakati zake. Sasa nitapata kumfahamu zaidi. Niambie jina, alafu umeenjoy sana leo?
Kwa majina naitwa Penina Chule kutoka Rotary Club ya Athi River, na kweli leo tumeweza kuburudika kweli.
Ehe. Hakika.
For today ikuwa ya wale tu wanaocheza kama mwenzangu hapa waliokuwa pro, pia kama mimi ambao mtu hajacheza golf, tulikuwa na golf clinic, watu waliweza kufunzwa kushika yaitwaje hii tena?
Club.
Club, sijui yaitwaje kwa Kiswahili. Tumeweza kufunzwa kushika na kugonga mipira. So yes, na kuweza kuburudika na ngoma na kuhusiana na wenzetu pia. So imekuwa siku njema sana.
Ehe.
Yes, twashukuru.
Na pia nimeona idadi ya kina dada pia wamejitokeza si kidogo, wamekuja wingi, na hii inaonyesha pia
Kweli kama kina dada katika kama kwenye club zetu tuko wamejitokeza sana. Rotary ilipoanza haikuwa na iko inaruhusu wanawake kuwa wacha kuwa viongozi hata kuwa kwenye club chenyewe hadi mwaka 1989 89 ndipo waliweza kuruhusu wanawake kuwa members wa club za Rotary.
89.
Kwa hivyo tulipopewa fursa ya kuungana na wenzetu na kuweza ku make difference, wajua wakina wamama pia kweli wana bidii sana.
mkachangamka sana na juhudi.
So of course ukiwa kwa Rotary tutaona tumechangamka, tunatia bidii sana kuweza kusaidia jamii.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo kwa wale ambao wanatazama hawakupata nafasi leo kuja, unawaambiaje kuhusiana na Rotary na huu msukumo wetu na ushirikiano na michezo katika kukuza kusaidia jamii?
Kwanza naambia kwamba Rotary iko yaruhusu kila mtu kuwa member, na katika kila kona ya nchi yetu Kenya kuna club cha Rotary, ambapo hakuna, tuko tayari kuungana na wao kuweza kufungua club. Nayo Rotary ni club ambacho mtu ukiwa binafsi huwezi fanya, you can't do big, but you come together as a Rotary club, you can do so much, and we are willing to help you to work together as a local person to make a difference in your local area. So nawasihi sana waweze kujiunga na Rotary, na michezo pia ni muhimu sana kama kwa watoto wetu na sisi watu wazima pia ambao tuna kweli tapa michezo ni muhimu sana.
Watu wajiunge. Tunaendelea kukua. Lakini hatujazeeka sana.
Ah, zi hapana, we are still young at heart.
Hatujazeeka. Sasa ngoja nikuulize, baada hapa kutakuwa na burudani? Kuna wasanii wa Kikamba watakuja, manake tuko Ukambani hapa.
Kabisa.
Ama tutaimba wenyewe?
Ah, kabisa.
Lazima tuimbe pia si wenyewe, kutakuwa na burudani Rotary. We have the, apart from the four way test, nowadays we have the fifth, which is it fun?
Is it fun?
So leo tumehakikisha kwamba it is fun. If you're not, you're around here, you're near here, make your way to Machakos Golf Club.
Sawa sawa.
Ungane na sisi.
Tuko hapa we are one, na baada ya hapa tutaendelea kuenjoy na kupatia washindi zawadi.
We are one. Kabisa, kabisa.
Na sisi tuna zawadi yetu kutoka TV47 yako. Yule smartly dressed.
Asante. Oh, shukran, shukran.
Sawa sawa. Haya ndio hivyo bwana, kutoka hapa Machakos Golf Club tuna enjoy na tukiregea tunakwenda kuzungumza kuhusiana na EPL.
Shukran. Karibuni.
Kwa hivyo show ni Sports Extravaganza. Usiende kokote rafiki yangu, utapitwa na mingi. Yani 19 na kwenda katika moja, ukienda katika nini nyingine, lakini hii hapa ni 8, alafu unazunguka kwa mara pili. Sasa nikimwangalia kuna ule bwana mmoja amevaa kile kilemba chekundu, ni mmoja wale masuperstar na alikuwa akiwatoa akiwapeleka mbio kweli hawa wapinzani wenzake. Hivi sasa wanakuja kumalizia aste aste. Hawa ni miongoni mwa wale mastar senior members katika michuano hii ya Rotary Golf Club hapa Machakos. Na ukiangalia mida ndizo hizi zimeingia saa 12, jua limeanza kutwa, watu wanaanza kumalizia, alafu tuende katika hafla ya pili ya utoaji wa zawadi. Kumbuka tutakuwa naendelea kuenjoy kwa sababu naona mpira huo ndo umepigwa. Kama nilivyokuambia nitatumia hii lugha, utaniruhusu. Ni mchezo wa mipigo na ile tundu. Ni mipigo na ile tundu, yani kwamba unapiga timing alafu inaingia katika hole. Hapo ndio, na the more the lesser, mipigo ikiwa michache ndio alama zinaongezeka. Mipigo ikiwa michache katika tundu alama zinaongezeka. Haya, wanakuja kumalizia waungwana hawa, na ndio hali ilivyo sasa. Mimi nitavuta pumzi, alafu tunarejea upande wa pili wa kupiga discussion. Banta la EPL, banta la KPL, mko tayari? Mashabiki wa Arsenal wanakipiga leo na Newcastle United away at St James Park, wanatoka salama? Utaniambia wewe, lakini show ni Sports Extravaganza.
Kalobeyei is in the western part of Turkana County. Traditionally, the local community here relied on livestock production. But today, the story is different.
Currently, they are doing production in those greenhouses.
Tukivuna spinach na sukuma tayari tunasema kuna macustomers.
How sustainable is this kind of farming?
We need to train more people. We need more refugees to be trained.
In our next episode of Farming Today, we look at modern ways of farming in arid and semi-arid lands.
Radio 47 tuko nawe mchana kutwa na usiku kucha.
I be like Terminator. I dey deliver. I pass it up time.
And of course, ladies and gentlemen, welcome back to Kenya's biggest comedy talk show. This is a Dr. Ofweneke tonight. Wapi nduru kama iko?
Dr. Ofweneke Tonight, every Wednesday from 7:30 p.m.
Keep pots from boiling over. When your pot runneth over, prevent overboiling by placing a wooden spoon across the top of it. Because wood is not a good material for conducting heat, the hot water strays away from the handle.
Let's show Carlos some love.
If you never rode to Westa, The heart is on a border.
Let's go. Ah, yeah.
You can turn it the other way, boy, but you never get far.
The party is just beginning.
You'll be living a lie if you wanna see the wonders of the age, making love beneath the evening star.
Come forward, come forward, come forward.
Evening star, shining little heaven on a stranger we don't dream where you are.
Howdy cowboys and cowgirls, remember to tune into TV47 Country Ride for every Sunday from 3 p.m. to 5 p.m.
Play somebody else's game. I can follow the evening starlight.
Demon Street, a place to absorb the dead and suppress the evil spirits. This is a world.
The news that matters the most is the one that hits close to home. When disasters strike, we are there to inform you. When the bullets are flying, we tell you who's shooting and why. Reporting on your victories, your health, your money, your security, your past, present, and future. We are interested in telling the stories of creativity, hard work, and resilience that you are known for. That is our job. This is my job. My name is Victor Muyakane, and it's my honor to bring you this news this way every Thursday night on the Home of Untold Stories.
Katika majengo haya, hapa ndipo sheria zinapotungwa na zinapopakuliwa. Nitakuletea viongozi mbalimbali, mirengo mbalimbali, wote kwa pamoja wakipika na kupakua. Tutawapa nafasi kuweza kuangazia changamoto na mafanikio ya ugatuzi katika ukumbi wa siasa kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1 kamili na kuendelea.
Toka eneo hili la Naivasha kwenye kaunti 032, gatuzi la Nakuru.
Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti 028.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Wajir.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Turkana.
Kwa matukio yote yanayojiri katika kaunti hii 012.
Kutoka kaunti nambari 1, kaunti ya Mombasa.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Lamu.
Nikiripotia TV47 kutoka Kisii County.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Machakos.
Kutoka kaunti hii ya Trans Nzoia.
Kaunti 038.
Kutoka gatuzi nambari 029, kaunti ya Nandi, chemichemi ya mabingwa.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kakamega.
Itakuwa nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Bungoma.
Jina langu ni Paula Munio.
Willy Dennis Njiru.
Fabian Kibet.
Mimi ni Hashim Jamal.
Mimi ni Kitio Mika Masai.
John Javakiania.
Jina langu ni Abdulaziz Nameka.
Mimi ni Kombo Alfayo.
Jina langu ni Nicholas Mbai.
Isaac Fwamba.
Mimi ni Wanji Sosti.
Jina langu ni Arnold Adidi.
Jina langu ni Chris Bet.
Jina langu ni Violet Auma.
Na TV47 inapotamba, mimi Sheila Chelangat nitakuwa nikiripotia maswala yanayokuhusu wewe kila kuchao.
Every Thursday 7:30 p.m. unapata nafasi kufahamu viongozi mbalimbali kutoka humu nchini, kuanzia wabunge.
Through Chang'aa, we could get money to pay our rent, to pay our bills.
When I was growing up, water was a problem where I was born and bred. We wake up at 3 to go and look for water.
Magavana
must be ready to be a tough and not a woman to be walked over.
woman Kwa hivyo
But you respect people.
Ndani ya Mfahamu Kiongozi, stori na historia, na mi Elizabeth Mutuku.
Kwa mirindimo kemkem ya michezo, mahojiano ya kipekee na mabingwa wetu.
Makala ya kuvutia pamoja na matukio mubashara viwanjani. Shabiki, tutapiga mbizi katika kila kiwanja, ndani na hata nje ya nchi. Mtazamaji, uko tayari? Ni kazi michezoni ama michezo kazini? Ungana nami Ahmed Bahajj, sajili mpya nimefika katika kipindi cha kipekee Mchaka Mchaka. Zitatoka cheche, tutapiga mstari chini yake. Si bora michezo, ni michezo kwa ubora wake. Ni cheche.
They say money makes the world go round. So let's slow things down a bit. Put things in perspective. From the markets to the streets to the stocks, we make the complex comprehensible. Join me, Hibak Said, on TV47 Business News for market insights like never before.
What's making the headlines? What does it mean to you? How does it affect you? We answer all these questions every Sunday for half an hour on To The Point Show. Hey, I'm Grace Kuria-Kanja, and a lot has happened this week. Let's dive into it.
Wanasema wasemao kuwa elimu ni bahari haiishi kwa kuchotwa. Wakati mwingi natangamana na wanafunzi madarasani, sio kama mwalimu bali kama nahodha kwenye kipindi cha tasnia ya elimu. Na iwapo utanikosa madarasani, basi utanipata nyanjani nikisaka habari, habari zenye usawa, ufasaha na ukweli. Na iwapo utanikosa nyanjani, bila shaka utanipata studioni hapa nikisoma habari na kuendesha mijadala mikomavu. Mimi ni Andrine Kilemi, mpenzi wa lugha ya Kiswahili na elimu kwa jumla.
Well, if it is happening, then we are definitely talking about it on TV47's Disruptive Friday. Don't miss a moment on the most technological and disruptive moment on TV.
From groundbreaking AI breakthroughs to the latest ingenious innovations, we have it all covered for you. Get ready to see the future unfold right in front of your eyes. My name is Eric Munene.
And my name is Linda Alela, and we not promise nothing short of great news experience.
The thing about coffee is it means different things to different people.
To some, it is what gets them going every day, the ability to transform groggy mornings into vibrant beginnings.
To others, it is the fuel that drives them through the
Haya, yalla yalla yalla, hivi sasa ndio ule muda wa lala salama, kipindi cha mkono wa buriani, na tunajitosa rasmi katika Ligi tofauti za Ulaya na ulimwengu mzima, lakini tutaanza na ligi ya nyumbani, kindumbwendumbwe cha ligi kuu ya soka nchini Kenya KPL. Mechi za leo zimeshakamilika, tukipata zile graphics jinsi nani alikuwa anacheza na nani, ndio nikupatie matokeo, kwa sababu yalipotumwa tu tumetumiwa sisi hapa kwanza Machakos. Timu ya Nzoia Sugar wakiwa nyumbani katika uga wa Sudi walivuna ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kariobangi Sharks. Kariobangi Sharks walikiona cha mtema kuni huko walipokwenda mkoa wa Magharibi. Alafu katika mechi nyingine Sofapaka washindi wa mwaka 2009 walichezea kichapo cha mabao 3-0 dhidi ya FC Talanta. Vijana wadogo walicheza mpira mkubwa wakafanya maajabu. Sofapaka Batoto Mabungu wakashindwa kujitafuta. Mambo yakawaharibikia 3-0 bwana. Alafu na Nairobi City Stars wameiaibisha timu ya FC Leopards, timu ya Director Inonda, mabingwa mara mwisho 1998. FC Leopards wameaibishwa mabao 3-2. Haijalishi kama wamemsajili Thomas Truka, mambo bado ni mabaya kwa FC Leopards bwana. Hebu namkaribisha hivi sasa naye hapa bwana Joseph, yeye anawakilisha kile kitengo cha Maybest.com. Maybest.com hivi sasa ndo wakati wake, sasa ni wakati wa wazee. Unaekeza mechi, unaingia pale, tuma ujumbe mfupi umeandikwa join, alafu kwa 2998. Ukifika pale ukikaribishwa na karibishwa na 50 bob karibu bonus. Alafu kuna jackpot ya free kabisa. Mechi 8 peke yake. Juzi tu kuna dada kutoka kule Embu ameshinda shilingi 100,000, 100,000. Alikuwa hana hata kibarua rafiki yangu. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupatia burudani, tutakupatia mihela. Sasa hivi ni wakati wa kuwekeza kabisa. Haya. Sasa hebu tuzungumze na kwanza tuanze na Joseph, eh? Niambie kwanza hizi mechi za leo ligi kuu ya soka ya Kenya, sio? Ungetegemea FC Leopards wafungwe na Nairobi City Stars?
Asante sana Bahaj. Nilikuwa nategemea AFC Leopards kuperform vibaya kwa sababu ukiangalia of late vile performance yake imekuwa chini sana. Kwa mfano, wameshinda mechi moja peke yake dhidi ya mechi 9 ambazo wamecheza. So hiyo kwa team kama AFC Leopards ungetarajia kwamba kwa sasa ingekuwa imeshinda angalau mechi 8, imechapwa angalau moja. Lakini ukiangalia kulingana na zile stats za hii season, msimu huu hawajiwezi, kwa maana walibadilisha kocha.
Hawajiwezi.
Tukafikiria yule kocha atafanya mambo, lakini alipokuja ameshinda mechi moja tu, nafikiria dhidi ya Police FC peke yake. Kwa hivyo matarajio yangu kwa AFC wakiwa away msimu huu siyaoni kabisa.
Na unajua katika wakati ule tunatoa predictions, jamaa walisema bwana FC Leopards leo hafungwi. FC Leopards ama draw leo zimeungua.
Lakini wacha nikueleze kwanza kitu moja Bahaj. Ujue AFC Leopards wamefanya kutoka nyuma wakafunga mabao mawili. Walikuwa washachapwa mabao matatu. Unaona? Kwa hivyo walikuwa tu wanajikaza wasije wakaibika kwa, unajua mafans wa wale
Nakumbuka mashuka wakati kushakucha, biashara ni asubuhi bwana.
kabisa.
Okay. Manchester United dakika za mwisho huko watu walikuwa wameshakata tamaa, wamepiga mtu bao 1-0 baada ya kufungwa na Newcastle katika mechi ya Carabao ile, si ndio? Ungetegemea kwamba leo United wangepata ushindi?
Nilikuwa nategemea utapata ushindi. Kwa nia gani? Dakika za mwanzo mwanzo walikuwa na bao ambalo lilikataliwa na njia ya VAR, bao ambalo McTominay alifunga. Kisha ukiangalia zile stats, zile statistics ilikuwa zinaonyesha kwamba AFC, sorry, but Manchester United walikuwa wanaongoza kwa ball possession, walikuwa wanaongoza kwa zile passes ambazo wamechapa, walikuwa wanaongoza kwa zile zinaitwa goal saves za yule kipa mwingine. Kwa maana sasa kufikia kipindi cha pili walijikaza pia, ikawa ni kumaliza.
Ikawa ni kumaliza ile kazi.
Kwa hivyo tunaweza sema labda walipata mabao mawili, ni vile tu kama VAR haingekuwa mabao yangekuwa mawili. Kwa hivyo nilitarajia.
Wewe ni shabiki wa United inaonekana.
Hapana, mimi ni shabiki wa ile timu ambayo itachapa Newcastle leo.
Leo mnabikiriwa Arsenal na mechi ngumu.
Mimi
St James Park, Eddie Howe ni mkorofi.
najua ile timu ni ngumu, ile mechi ni ngumu, naelewa ni ngumu, lakini ukiangalia Newcastle ambao wakicheza especially kwa ligi wanakuwa na wakicheza dhidi ya zile timu kubwa kubwa wanakuwa na wanalemewa kidogo. Ngoja nikupe mfano mwingine. EFL ukiangalia ile timu ambaye Arteta alianza nayo, alipumzisha wachezaji 7 wale ambao normally huwa wanaanza kama first 11. Kwa hivyo alikuwa na idea kwa nini anawapumzisha. Alikuwa anaangalia hii mechi ya Newcastle, ana hiki kikombe anakitaka. Kilimponyoka last season, Hii season nafikiria ni season yake.
Haya, sawa, zuia hapa, narudi kwako tuzungumze pia mkeka ule wa Maybet ule wa jackpot. Safari hii bado mechi 8.
Bado mechi 8. Mechi ya kwanza ilianza muda mfupi ambao umepita, lakini bado ilikuwa mechi ile ya Manchester, lakini bado kuna ingine ambayo tutaweka next week, wiki ijayo, Monday. Kwa hivyo bado kuna nafasi ya kushinda Maybet. Nakumbuka hiyo jackpot ni sufuri, hauweki na hela zozote. Ndio.
Kwa nafikiri saa hizi hali ilivyo ngumu, kila mtu anamkimbia mwenzake. Nani atakupatia nafasi ya kushinda 100,000 bure tu, ulipe hata shilingi yako mpaka mtu awe urafiki ni kufaana ama namna gani? Ndio maana tunasema Maybet the home of winners. Tutabashiri zile mechi tutazichanganua, lakini hivi sasa naungana naye kijana machachari upande wangu wa pili ambaye atakuwa anatusomea feedback na pia tutakuwa tunazungumza kuhusiana na mechi za leo, manake zimeshaanza nyingine karibu msururu ule, tutakwambia utabetia nani au vipi? Mose, tuambie mawili matatu.
Ukoaje Baji kwanza? Umesoma leo, nimeona umejifunza mingi kuhusu golf ni nini pia sisi wote. Lakini hapa hivi pia tuko na feedback kadhaa kadhaa. Haya, niko naye hapa hivi Edu anasema leo Baji tumesoma vitu mingi sana kuhusu golf na Rotary hiyo ya Athi River, tunashukuru sana. Hapa hivi kuna mmoja anaitwa Digolo anasema ilikuwa tu sure deal Man U kupiga mtu. Hapa niko na mwingine anaitwa Deno anatoka Kabati Kenol anasema FC lazima wabadilishe strategy yao. Shida si kocha. Niko na Josephat anatoka Kayole anasema Baj, shoba mkubwa sana tumeenjoy leo, shoka hizo mingi.
Okay.
Niko hapa hivi na Philip anatoka Webuye anasema Baj, show iko lit sana, tuendelee hivyo hivyo.
Sasa ngojea bwana, upande wako kuna mechi hivi sasa zimeanza kadhaa. Brentford dhidi ya West Ham United, ngoma ile inapigwa katika uwanja wa Brentford. Alafu Burnley akiwa nyumbani leo ana kibarua kigumu sana dhidi ya Crystal Palace, haswa baada ya kuangalia Burnley katika matokeo ya Carabao jinsi mambo yalivyokuwa. Alafu Everton baada ya kupata ushindi katika mechi ya Carabao amekuja katika mechi hii nyumbani Goodison Park amevuna yani anaongoza kwa bao 1-0 dhidi ya Brighton. Hata hatukuamini bwana, lakini mechi iko katika dakika 10. Alafu na Manchester City akiwa katika uga wa Etihad leo anakipiga dhidi ya Bournemouth dakika 10, bado hawajafunga lolote. Sheffield United nayo mechi nyingine inayoendelea wakiwa na Wolverhampton bado ni 0 sare tasa bwana. Haya, Brentford tunaambiwa hivi sasa amepata goli sawa sawa. Kwanza nimuulize Mose, katika mechi hizi nani unaona leo huenda akaleta aibu aibu ama akateleza, Man City na Bournemouth?
Hapo hivyo naona Man City sure deal itapiga Bournemouth. Nilikuwa nimekuambia juzi Thursday Man City kichwa. Leo Man U stats inatuonyesha wamekuwa fiti sana, ball possession imekuwa high, percentage imekuwa juu.
The news that matters the most is the one that hits close to home.
Haya, hii ya Brentford.
When disasters strike, we are there to inform you.
Brentford wanaongoza wakiwa nyumbani ama wako away?
When the bullets are flying, we tell you who's shooting and why, reporting on your victories, your health, your money, your security, your past,
Hawajapata. Lakini tunaona Brentford hii game ya leo hawezi tuaibisha. Hawezi tuaibisha kabisa. Wewe Man City unaonaje leo?
Man City leo over 1.5.
present, and future. We are interested in telling the stories of creativity, hard work, and resilience that you are known for.
Wawekeze pale maybets.com. Alafu Baj nikuulize pale FC leo umeona game imekuwaje?
That is our job.
Ulikuwa unatarajia hiyo game ikwende hivyo?
This is my job.
Kwa bahati mbaya nasikitika sana kusema kwamba AFC Leopards wamekuwa kama kuku yule wa kizungu, mchinjaji ana tabu, akiwekwa shingo tu anakubali kisu kinaingia.
My name is Victor Muyakane, and it's my honor to bring you this news this way every Thursday night on the Home of Untold Stories.
Uongozi wa AFC Leopards unatakiwa kujipanga upya, they need to come with a new strategy. Walisema kwamba coach ndio alikuwa tatizo, ameletwa Thomas Tuchel with experience, lakini bado I think kuna internal wrangles, labda masuala ya uongozi, masuala kama haya. Narudi kwake Bwana Joseph, hebu niambie kulingana na ratiba jinsi mambo yanavyokwenda hapa kabla mechi ya Arsenal baadaye na Manchester City na Bournemouth, alafu pia kuna Brentford na West Ham, alafu na Everton na Brighton. Tuzungumze hizi mechi tatu. Tuanze na Man City.
Tuanze na Man City. Man City kabisa inachukua ushindi. Hapo sioni kama kuna jambo lingine. Man City inaenda kutoa ushindi pale. Na itatoa ushindi wa sio chini ya mabao kama matatu hivi.
Okay.
Ndio, wako nyumbani, kwa hivyo hapo kuna kibarua kwa Bournemouth.
Did you think kwamba Everton leo atatangulia kufunga bao la mapema dhidi ya Brighton, timu ngumu, timu ambayo imefunga baadhi ya mibabe katika ligi?
Sikudhani kabisa. Lakini Everton lazima wangejikakamua sababu walikuwa chini ya Brighton. Lakini hauwezi toa Brighton kwenye hii mechi bado. Bado ni mapema sana, dakika ni ya 13, bado hauwezi underrate Brighton. Bado iko kwenye mechi.
Hasa ukiangalia kuna yule kijana yule Mitoma.
Mitoma. Moto wa kuendea Kuotea mbali.
Baya sana haya. Brentford na West Ham labda lilifungwa goli likakataliwa na VAR.
Naona kama kwangu limekubaliwa, lakini tuta confirm results baadaye. Lakini pia Brentford timu ngumu sana, kina Mbeumo, mliona vile walifanya Chelsea. Kwa hivyo hiyo ni timu ambayo uki underrate na saa hizi wanacheza nyumbani, uki underrate ile timu utakuja kupokea kichapo.
Okay. Alafu na bwana Vincent Kompany hana bahati, Burnley wana kazi ngumu.
Ukiangalia angalia Vincent Kompany alikuja kama kocha ambaye bado hana ule uzoefu kabisa. Mimi nafikiria bado ako kwenye ile learning process, na wengine walianza na ligi ambazo ziko nje. Kumbuka Arteta alianza kama assistant coach na alianza akiwa Man City, akakaa kule season kadhaa. Kwa hivyo kwa upande wangu naona kama ni bahati tu, ni ile uzoefu ambao hana, lakini akiendelea tu, aendelee kushikilia, aendelee kusoma statistics zingine, nafikiria anaweza kuwa kocha mzuri sana. Ukiangalia vile alikuwa anacheza, wachezaji wengi wazuri huendea wanakuwa makocha pia wazuri.
Sawa. Mwendo wa saa 2:30 saa zetu za Afrika Mashariki kutakuwa na ngoma kali, moto wa kuotea mbali na ukizubaa unazikwa mzima mzima. Jomba, Newcastle wakiwa moja wa timu korofi kabisa huu msimu wanacheza dhidi ya Arsenal, timu ambayo haijapoteza hata mechi moja katika ligi kuu ya EPL. Sasa na watu wamesema kwamba Arsenal leo akimpiga Newcastle anaenda kushinda hili taji unbeaten. Nataka tuzungumze na Mose hapa. Kwanza unazungumziaje hii mechi ya Newcastle na Arsenal?
Game ya Newcastle na Arsenal leo Baj ni sure deal. Ni game ngumu, tunasema si wote game ni ngumu, lakini Arsenal leo kutolewa bikra ni ngumu sana Baj. Ni ngumu. Si ati kama naongea kama mwana Arsenali, lakini leo game Ni ngumu Baj.
Lakini inawezekana.
Arsenali walikuwa wanataka tu tuachilie ile Carabao iende tu. Ikishaenda tu focus na EPL. Tukisha focus na EPL, kwanza mkufunzi wetu kwanza ako na experience pale. Si kama acha niseme kwanza, acha nisichome.
We wacha we utachoma. Angalia, tukimwangalia leo tuna sauti ya Mikel Arteta ameongea.
Tuko na kauli ya Mikel Arteta, tusikie alisemaje vile watacheza leo game.
Director cheza kama wewe hivi sasa, tumpate mkufunzi wa timu ya Arsenal kabla ya mechi hiyo itakayogaragazwa mwendo wa saa 2:30. Je, Mikel Arteta ana imani ya kwamba wanavuna alama tatu katika uwanja wa St James Park dhidi ya Newcastle?
We are or we are not, I think we are still really early in the season. You know, they give signs last season and this season and in Europe again that they can compete to any other team. So when a team is able to do that, they are for me.
And with the resources they've got, do you think it is inevitable that...
But I think we all have resources, and when you look at the teams around, everybody has it. It's after how you make those resources, use them in the best possible way. And then there are many factors that are going to contribute the success or not success of your season, and some of them you cannot control even though you have tried to make all the right decisions. Used to a lot of things that we as well do, you know, that every team try to use the tactics and manage the game in the right way for themselves.
The news that matters the most is the one that hits close to home. When disasters strike, we are there to inform you. When the bullets are flying, we tell you who's shooting and why. Reporting on your victories, your health, your money, your security, your past, present, and future. We are interested in telling the story.
Rafiki yangu Joseph, Arsenal leo ni mechi yake very tricky. Kitu gani kitakachoamua hii mechi na matokeo yake?
Jambo la kwanza ni wale wachezaji ambao walikuwa bench. Unakumbuka Saka huanza mechi zote, Martinelli huanza mechi zote. Tuna Zinchenko, tuna Declan Rice ambaye hakuanza, tuna William Saliba ambaye hakucheza hata ile mechi, na tuna ule kipa pia yeye hakucheza ile mechi. Kwa hivyo mimi naangalia Arteta alikuwa na ile idea kwamba wachezaji wake awaweke bench wasije wakaumia ile mechi ya Carabao, mechi ambaye sidhani alikuwa anaitaka sana. Lakini hii mechi ya Newcastle sioni bado kama hapa ndio atachapiwa. Ikiwa mbaya sana, labda Arsenal ichape Newcastle bao 2-0.
Wow.
Kwa mtazamo wangu.
Okay. Ubashiri wako?
2-0.
2-0 kwa faida ya Arsenal.
Arsenal
Ubashiri wako?
3-1 Arsenal watabeba. Wewe ubashiri wako Baji?
Ubashiri wangu nakauka na GG na sifuti. Usihatarishe maisha yako kuweka Arsenal kichwa, utalia kesho. Nakwambia GG, utulie ule hela. Tena kwa hisani ya www.mybet.com.
Oi, tuenzetu katika ligi kuu ya soka nchini Ujerumani, yani Bundesliga. Haya, matokeo ni kama haya. Dakika ya 45 FC Köln wakiwa nyumbani bado ni wamefunga bao moja, huku Augsburg nao pia wakifunga moja. Kwa hivyo wanatoshana nguvu katika kipindi cha kwanza 1-1. Wale waliowekeza kwa Maybes over 1.5 imeshaingia, GG imeingia. Alafu Union Berlin wakiwa nyumbani dhidi ya Frankfurt wamepigwa mabao 2-0. Yule aliweka 1.5 kwa Maybes imeingiana. Mainz wakiwa home dhidi ya Leipzig, hapo bado hawajafungana, bado ni sare tasa. Alafu Freiburg wakiwa nyumbani nao wamechezea kibunda kweli kweli dhidi ya Borussia Mönchengladbach mabao 3-1, wanaongoza Mönchengladbach. Alafu TSG Hoffenheim wako nyumbani wamepigwa mabao 2-0 dhidi ya Bayer Leverkusen. Nayo usiku wa leo kuna mechi ya Borussia Dortmund, bonga la mechi hilo dhidi ya Bayern Munich. Ngoma inapigwa katika uwanja wa Borussia Dortmund. Nikianza na Moses Valery, unaizungumziaje mechi kubwa sana hii? Na tunataka pia watu wabashiri, tuwasaidie kubashiri kupitia kwa Maybes, Borussia Dortmund dhidi ya Bayern Munich. Bayern mabingwa watetezi.
Hiyo game ya Borussia na Bayern ni tricky kidogo. Kama mimi ningekuwa naweza eka prediction, naweza eka kwanza GG pale Maybet ningepiga GG, lakini ile ya mabao yenyewe kwa yenyewe ningepatia Bayern 2 Borussia 1. Wewe msimamo wangu ni wewe, msimamo wako bado.
Umeamua msimamo wako ni huo? Msimamo wangu Bayern anatoka katika ile dimba la DFKB, amepigwa, ameaibishwa, haijawahi kutokea na ile timu ya Salzburg 2-1, aibu kubwa. Leo anakuja kujikomboa. Bayern kichwa, GG or Bayern or draw, hilo ndio naweza kusema. Na rafiki yangu,
Hapa pia naona kama Bayern itajikaza kweli, kwa maana vile walichapwa hii mechi wako namba kwenye mtazamo wangu wako namba 2 kwenye ligi, Dortmund wako nambari 5. Hawajachana sana kwenye points. Kwa hivyo mimi mtazamo wangu ningeweka Bayern ushindi wa 1-0. Yeah.
Haya, habari ndio hiyo, tunaendelea kuzichambua. Labda tuangalie lile jedwali tu, tuangalie lile jedwali la Bundesliga kama liko, tusonge mbele. Na hivyo ndivyo mambo yalivyo, mabao mingi leo. Mechi ya mwisho ni Bayern, usikose mwendo wa saa 2:30. Jamaa zangu wa Kilifi mupo? Tuende zetu katika ligi kuu ya soka nchini Italia. Napoli dakika 64 akiwa ugenini dhidi ya Salernitana. Salernitana Kitaliano anasema anaongoza Napoli bao 1-0. Alafu mechi ya saa 2 itakuwa ni Atalanta dhidi ya Inter Milan.
The news that matters the most is the one that hits close to home.
Mechi ngumu sana hasa ukizingatia Atalanta akiwa nyumbani hawakosi kufunga bao. Lakini Inter Milan, Lautaro Martinez, safu yao ushambulizi wanaandikisha matokeo mazuri. AC Milan wakiwa nyumbani leo dhidi ya Udinese. Na nataka tuzungumze hizi mechi. Tutaanza na Mose. Atalanta na Inter Milan unazungumziaje?
Atlanta na Inter Milan, mimi naona hapo hivyo nitapea Inter.
Inter,
Inter inacheza game poa saa hizi, itapiga mtu. Inter itapiga mtu leo.
AC Milan na Udinese.
AC Milan manze baje. Hapo hivyo hata tuongei hapo hivyo. Hiyo ni kitu sure.
Sure bet.
Kitu sure bet hapo hivyo.
Okay, hizi ni prediction na wachambuzi tuko hapa na tunakwambia hivi Atalanta na Inter Milan, wewe mimi sitaki leo ufanye risk betting. Weka Inter Milan to score. Sawa, Inter Milan to score utakula hela. Alafu AC Milan na Udinese, AC Milan kichwa. Joseph.
Mimi nafikiria Inter Milan watashinda ile mechi. AC Milan na Udinese. Udinese iko nambari 17. Sioni kama watasumbua AC Milan, hakuna tatizo pale. AC Milan game rahisi sana, watashinda asubuhi mapema.
Sawa sawa. Alafu na baadaye kuna PSG wanaongoza katika ligi ya Ufaransa mabao 3-0. Oi, nataka tufanye kitu cha hatari. Nataka tufanye kitu cha hatari. Mtu wangu wa mitambo, kama utaweza kunifata hizi dakika kidogo, tujipange pange dakika kidogo, tukimalizia tuende tukaangalie lile fujo pale ndani tukimalizia. Lakini kwanza kabisa nataka sasa tumalizie show yetu ya leo. Okay, tunakukumbusha tena shabiki wangu kwamba Maybest.com sisi ndio tunakuja na habari nzuri. Sasa hii ndio the best betting company in Kenya na inakuletea mazuri. Kwanza 50 shillings yani unatuma, unaingia katika simu yako, unatoa pap, unaandika join, alafu unatuma kwa nambari 2998, unaambiwa karibu, inaitwa nini? Karibu bonus ya 50 bob. Hakuna mahali unapewa hiyo. Alafu pale ndani kuna free jackpot ambao watu wanazitandika wewe. Kuna yule jamaa mmoja kutoka Bungoma, Julius Juma alikuja kuchukua hela yake 100,000. Kuna huyu hapa wa Embu amechukua. Kuna wengine walishinda Bonus ile ya 50,000, wengine walishinda wawili wakaganya 25 25. Kwa hivyo tuna jackpot inayokuja hivi sasa. Ingia sasa hivi ama unaweza kuingia direct kwa mtandao www.maybest.com and we have goodies there. Jackpot ya free utoe hata shilingi. Unazungumziaje bwana Maybest na vile wamekuja vizuri na majackpot na
Maybet sasa ndio ile, yani tunasemaje, ile website ya kamari iliyo juu sahii Kenya. Hakuna ile betting site utaingia upatiwe ile karibu bonus. Yani 50 bob ya bure sahii, economy mbaya. Hivi tu upewe.
Aje.
Alafu wewe ushaisikia wapi jackpot yenye bure jackpot?
Free free, jamaa zangu.
Yani uwekelee kitu lakini unakula 100,000.
Oe, na tukifika pale pale stage pale Machakos pale tunaambia kila mtu.
Tuko na zawadi zao pale hivyo, watu ongoje hapo hivyo Machakos tukawa na watch.
Si ndio? Tuna majezi, tuna mipira, tuna makofia, tuna everything kwa hisani ya maybest.com. Hatumalizie tukienda kwa mafans huko.
Okay, sawa sawa. Kuna mazuri kwenye Maybet, kuna mpaka live matches pale, kuna boosted matches pale, na pia kuna zile ambazo tunaita crash games, zile ambazo unacheza haraka haraka, baada ya sekunde kadhaa umeweza kushinda.
Au vipi?
Sio lazima ungoje dakika 90, zile za haraka haraka, sekunde kadhaa ushashinda.
Okay, sasa nataka niungi waelekezi wangu tukiongozwa na director Nick, Sir Nick. Tunaweza kwenda kwa mafans? Okay. Haya, sawa sawa. Basi kwa hivi sasa tunapata pumziko fupi. Alafu kuna taarifa nyingine imefanywa na Matthew Chachi kuhusiana na michuano ya karate. Alikwenda kule Thika na ametuambia kwamba kuna washindi wameibuka katika vitengo tofauti, na ni taarifa ambayo labda wale washindi watakuwa wana uwezo wa kushiriki katika mashindano ya kitaifa na baadaye kutuwakilisha katika michuano ile tofauti ya kimataifa. Na mwenzangu Matthew Ochachi, hebu tueleze mambo yakoje huko, tuliona aina gani za skills kutoka kwa hao wanaoshiriki?
The news that matters the most is the one that hits close to home. When disaster strikes, we are there to inform you.
Sijui nilikosa nini luku juu vile muipiga, vile muipiga, aki vile muipiga.
When the bullets are flying, we tell you who's shooting and why. Reporting on your victories, your health, your money, your security, your past, present, and future. We are interested in telling the stories of creativity, hard work, and resilience that you are known for.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la.
That is our job. This is my job. My name is Victor Mwangi. It is my honor to bring you this news this way every Thursday night in the Home of Untold Stories.
Kuna wao kuna sisi, kuna wewe kuna mimi. Tulianza kama utani na sasa tuna enjoy love.
Usini advice, mi usini advice, mi usini advice, usini advice, mi usini advice.
Katika majengo haya, hapa ndipo sheria zinapotungwa na zinapopakuliwa.
Yajayo kwenye upeo wa TV47.
Nitakuletea viongozi mbalimbali, mirengo mbalimbali, wote kwa pamoja wakipika na kupakua.
Ile habari ilitufikia pale, walikuwa wamesema gari imeanguka kwa maji na kuna watu wamekwama kwa maji.
Tutawapa nafasi kuweza kuangazia changamoto na mafanikio ya ugatuzi katika ukumbi wa
Sasa tulifanya jukumu letu la kukimbia kukuja kuokoa maisha.
Shughuli za usafiri zatatizika katika eneo la Juja baada ya daraja kusombwa na maji, huku zaidi ya watu 5,000 wakiathirika na mafuriko Mandera.
siasa kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1 kamili na kuendelea.
Na tutakueleza kuhusu jamaa aliyewashangaza wengi Murang'a kwa kutembea na nyuki kichwani mwake.
Toka eneo hili la Naivasha kwenye kaunti 032, gatuzi la Nakuru.
Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet.
We are not going to allow people to
Kaunti 028.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Wajir.
mess around people who have already been messed, because the family beneficiaries were messed.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Turkana.
And now political class want to mess the entire group, the victims and the family.
Kwa matukio yote yanayojiri katika kaunti hii 012.
Kutoka kaunti nambari 1, kaunti ya Mombasa.
Familia ya Kirima yazungumza kwa mara ya kwanza kuhusu ardhi ya Choka na mihangaiko na kusisitiza kuwa wao ndio wamiliki wa ardhi hiyo.
Nikiripotia TV47 kutoka Kisii County.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Machakos.
Kutoka kaunti hii ya Trans Nzoia.
Kaunti 038.
Kutoka gatuzi nambari 029, kaunti ya Nandi, chemichemi ya mabingwa.
It is now easier to report and surrender. Visit www.ufaa.go.ke and get started.
Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kakamega.
Beat the November 1st deadline.
Nitakuwa nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Bungoma.
It is your turn to surrender and report qualifying unclaimed financial assets.
Jina langu ni Paula Mulio.
Willy Dennis Njiru.
Fabian Kibet.
Mimi ni Hashim Jamal.
Mimi ni Kitio Mika Masai.
John Javakiania.
Lots of local performances from Uasin Gishu County, Nakuru, Embu, Kisumu, Mombasa, Kiambu, and Nairobi.
Mimi ni Kombo Alfayo.
Jina langu ni Nicholas Mbai.
Also, great international performances from Germany, Italy,
Isaac Famba. Mimi ni Wanji Sosti. Jina langu ni Arnold Adidi.
Jina langu ni Chris Bett.
Malawi, South Africa, India, and Tanzania.
Jina langu ni Violet Auma.
With the vibrance of culture and art perfectly infused in this edition.
Na TV47 inapotamba, mimi Sheila Chelangat nitakuwa nikiripotia maswala yanayokuhusu wewe kila kuchao.
Karibuni nyote! Grab your tickets from kenyabuzz.com, ticohub.co.ke, viewtickets.viewsasa.com. Twende theatre, tukutane Kitfest 2023.
Every Thursday, 7:30 p.m.
Little is known about dyslexia.
unapata nafasi kufahamu viongozi mbalimbali kutoka humu nchini, kuanzia wabunge,
I could not understand how the rest are A's and B's and my English is A. You get? That's dyslexia.
And so this week, we engage with persons with dyslexia to know more about living with the condition.
Dyslexia isn't just about struggling with reading and writing, it's about navigating life.
I'm dyslexic. Before I discovered that I had a problem reading, writing, there was a lot of challenge.
Your presence here is a statement that we aspire to see a better life for children with dyslexia and other learning disability in Kenya and beyond.
Saturday, 8 p.m.
Wamerindimo kemkem ya michezo,
Whether you're looking for the right property for you,
mahojiano ya kipekee na mabingwa wetu,
the right property for your family, the right property for your business, or the right time to buy or sell property.
makala ya kuvutia pamoja na matukio mubashara viwanjani. Shabiki, tutapiga mbizi katika kila kiwanja, ndani na hata nje ya nchi.
Here on The Realtor, the host Robert Ndulu with an array of experts discuss all matters real estate.
Mtazamaji, uko tayari?
Real estate investing, it has just several benefits.
Ni kazi michezoni ama michezo kazini?
If you find that I'm doing like 4 or 5 projects at a time, you need to check my capacity.
Ungana nami Ahmed Bahaj, sajili mpya, nimefika katika kipindi cha kipekee Mchaka Mchaka.
So you can be in the know. Tuesdays, 6:30 p.m.
Zitatoka cheche, tutapiga mstari chini yake. Sipige michezo, ni michezo kwa ubora wake. Cheche.
Did you know that if you get a paper cut, applying lip balm or petroleum jelly can help soothe the pain and promote faster healing? The moisturizing properties can create a barrier and prevent the cut from drying out.
They say money makes the world go round. So let's slow things down a bit. Put things in perspective.
Let's go.
From the markets to the streets, to the stocks, we make the complex comprehensible. Join me, Hibak Said, on TV47 Business News for market insights like never before.
Evening star, shine a little heaven on a stranger we don't dream.
What's making the headlines?
Howdy, cowboys and cowgirls.
What does it mean to you?
Remember to tune into TV47 Country Ride for every Sunday from 3 p.m.
How does it affect you?
to 5 p.m.
We answer all these questions every Sunday for half an hour on To The Point Show. Hey, I'm Grace Kuria-Kande, and a lot has happened this week.
And of course, ladies and gentlemen, welcome back to Kenya's biggest comedy talk show.
Let's dive into it.
This is a Dr. Ofweneke tonight. Wapinduru kama iko.
Wanasema wasemao kuwa elimu ni bahari haiishi kwa kuchotwa. Wakati mwingi natangamana na wanafunzi madarasani, sio kama mwalimu bali kama nahodha kwenye kipindi cha tasnia ya elimu. Na iwapo utanikosa madarasani, basi
Jua limekutwa tena, ni magharibi, jioni imeanza kuingia hivi sasa. Aliyepata amepata, aliyekosa amemshinda aliyepata katika michuano hii ya Rotary Golf Tournament kutoka hapa Machakos Golf Club, na nakwambia keep your comments coming in, yani zilete, endelea kutuma jumbe zako kupitia kwa 22047. Nifuate kwa Bahaj Ahmed, I follow you back at TV47. WhatsApp number ndio hapo chini ya runinga yako, nitasoma jumbe zako. Sasa hivi acha nikwambie na kupeleka wapi kwa sasa.
Tunakupeleka kule Thika katika ile taarifa ya michuano ya karate iliyoandaliwa na Matthew Chache. Atatuambia washindi ni kina nani na watawakilisha katika vitengo gani kwenye michuano ya taifa ya karate, maanake ni wanafunzi wale katika shule ile ya upili. Baada ya hapo tutakuja nikupatie taswira hali kamili. Kumechangamka huko ndani wewe, jamaa wameshamaliza michezo yao, wako pale, ngoma imeanza, mziki, wanasubiri kupewa tuzo. Kuna vikombe 8 na pamoja na hapo mzee, kuna hela na kuna na zawadi na kuna na kuenjoy. Lakini kwanza taarifa yake Matthew Chache kuhusu karate kutoka kule Thika.
Naitwa Lee Ng'ang'a Ndongo. Ndongo is my dad and Karate Federation. So Thika Brook, I'm the founder of Thika Brook. I started Thika Brook back in 2015, although I started training karate at St. Paul's High School.
Nzima leo kutoka hapa Machakos ilikuwa ni michuano ya gofu ya Rotary, ambapo hivi sasa baada ya kila mmoja kupambana vikali katika vipute tofauti, ni wakati wa kutangaza wageni hivi sasa, wale washindi, na ni wanagofu kutoka maeneo tofauti nchini Kenya wamekuja kushiriki hapa, lengo likiwa ni kukusanya fedha kuwasaidia wanafunzi katika shule zile za Athi River. Na mashindano haya yameshirikishwa kwa timu za Rotary Club kutoka kule Athi River pamoja na Machakos Golf Club hapa, lakini TV47 na Cape Media ndio wamekuwa ni mapartners wakubwa kabisa, wamepeperusha matangazo haya na kuhakikisha tunakuza mchezo wa gofu ama namna gani? Koli imeanza kulikauka, lakini shughuli lazima ipigwe. Sasa nataka kuonesha taswira kamili. Tazama upande huu, taswira kamili ya mambo yalivyo hivi sasa. Ni wakati wa watu kuenjoy. Watu wameanza kutulia, wanapiga vinywaji vyao, wanapata kufahamiana, wanazungumza kuhusiana na mashindano ya leo, wanazungumza kuhusu miradi ya maendeleo, watazungumza pia kuhusiana na TV47. Maanake tumekuwa mshirika very loyal, tumepeperusha matangazo haya, tumewapatia value mzuri na wamefurahi. Alafu tutakwenda ule upande wa pili. Tutakwenda upande huu pia tukuoneshe taswira vile jinsi ilivyo, alafu na mahojiano kidogo, tukisukuma sukuma mpaka taarifa mwendo wa saa 12:45. Haya, tazama sasa mipango ndio inawekwa, watu wanaanza kuzungumza kuhusiana na matokeo. Kimwona huyo bwana pia naye alishiriki na jamaa huko, watu wameanza katika lile benchi la ufundi wanazungumzia matokeo, nani ameshinda na nani amepoteza. Kando yangu tuweze kule taratibu, kando yangu kuna vikombe. Kando yangu kuna vikombe ambavyo vitakuwa vinatuzwa kwa wale washindi. Walai leo hapa kumechangamka, na kutoka hapa baada ya zawadi kutolewa watu watakuwa wanashiriki katika sherehe tofauti. Naam, vikombe ndivyo hivyo hapo, trophies. Kumbuka hii ni the third edition ya Rotary Golf Tournament hapa katika uwanja wa Machakos Golf Club, na vikombe ndivyo hivyo. The general winner atakuwa anapewa kikombe kile, alafu na hivi ni vikombe vingine 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 katika categories 10 tofauti, wake kwa waume. Sasa mbivu na mbichi kubainika mwendo huo, lakini kwanza nitataka nifanye mahojiano na baadhi ya wale walioshiriki. Nipo naye huyu kaka mmoja smart boy namuona, na yeye pia ameshiriki, atuambie bwana. Bro, niambie jina lako, nilikutafuta uliingia wapi? Naona ushakaa na warembo.
Nilipotea, mambo ni mengi. Okay, mambo ni mengi leo. So
umesema mambo ni mengi lakini muda hautoshi.
Muda hautoshi, muda hautoshi.
Tutafanyaje bwana?
Sisi tuko hapa, tunashukuru kwa siku ya leo tumeweza kuwa na the Charity Golf Tournament ambayo tunaona imeendelea vizuri, tunashukuru ya.
Wewe umeshiriki ama ulikuwa kama fan ama ulikuwa unawakilisha?
Nilikuwa nawakilisha Rotary Club of Athi River Yes, ambao ni partners wa hii golf tournament.
Sasa je, timu yenu itapata kikombe ama mtapiga watu makofi?
Sisi lazima tushinde, lazima tushinde. Tulikuwa tunawania kwa position kama tatu hivi, so I'm sure lazima tushinde.
Na dada mmoja hapa naye ana vitisho, amesema Rotary Athi River. Haya, come with me, come with me. Hey, niambie, how are you?
I'm good, very thank you.
You've been happy, happy the whole day, the whole time. Maybe your team performance?
Well, I have been happy the entire day. Well, we haven't yet played, but we were cheerleading, which is a good thing. This is a good opportunity for us as a club for showing up for the Rotary Club of Athi River, and we would love to partner with them again and again. Thank you very much.
Naona hivi sasa ni wakati wa watu kufahamiana, watu ku network, eh? Na do you think kutokana na event hii na ya spoti itatupatia fursa sasa ya kufikisha ajenda zetu pale tunataka zifike, bringing more people to Rotary, bringing more people to help in this cause?
Yes, naona kwamba tutaweza kusaidia watu wengi kwa hii mradi tumefanya leo. Tumeweza kupata also golf club members ambao wamekuja wakashirikiana nasi leo, wameweza kulipa kitu ambacho hawakuwa wamepanga, which makes us understand that Rotary is international. Rotary goes by blood. Rotary is something that you live by every single day.
Labda tushirikiane na wenzako, nataka kwa pamoja. Halo halo jamaa, mko poa? Mko fiti? Your attention, nataka sema hivi. Rotary hoye! Sawa, kwa pamoja. Sawa. 3 2 1, Rotary! Rotary! Okay, asanteni sana. Asanteni sana. Okay, that is what is happening here. Tunaendelea kutangamana na washirika tofauti. Kumbuka tuko live moja kwa moja kutoka Machakos Golf Club, na hivi sasa baada ya watu siku nzima watu kushiriki katika michezo, hivi sasa tunasubiri matokeo na zawadi. Alafu pia upande wa pili unaona mankuli kule yanaandaliwa taratibu, kutakuwa kuna mlo wa kukata na shoka, kula kushiba na kumwaya. Ndio mandhari yalivyo, naona wapishi pia nao wametaradad. Haya, tunaendelea kutangamana na wale wahusika, tuzungumze nao, we get to hear from them the experience, alafu watueleze pia kuhusiana na ushindi na matokeo. Haya, tutamkaribisha tena. Tunao viongozi hapa. Yes, gentlemen, how are you bwana?
Good afternoon.
Habari yenu?
Habari.
Habari yako nasema mzuri sana. Habari. Okay. No. Okay. Today so
He's my chef.
I'm his bodyguard.
na huku Kenya we say I am the kijana mkono. You understand what I mean? Kijana mkono. Okay. How are you? How are you, bro?
Very well, very well. Very happy to be in Machakos.
Finally, we are now done with the tournament, and we are waiting now to hear who the winners are.
It will certainly not be me.
From your experience, yes. Tell me about the experience today.
I think it's been a wonderful day, very well organised. It's a pleasure being able to meet up with so many Rotarians. I only went on the driving range because I looked at some of the golfers and I thought, too good for me.
Too good for you.
So hit a few balls. A long way, to be fair.
Is it your first time in Machakos?
No, I think it's my third time, but it's my first time to the golf club.
Wow.
Yeah.
So what's your message to those people who are now eagerly anticipating for the results?
Well, I think whoever has the most skill and the most luck on the day will be the winner. So let's see how it goes.
But you have really enjoyed engaging now and interacting with the people.
And our evening is not over, so we're just starting now.
We are going to get down here. It's going to get home.
Oh, yes. We're getting down with you.
Oh, my good brother, mzuri sana.
Safi poa.
Yeah, niambie upande wako. Can you speak Swahili?
No, let's go stick to English.
Let's stick to English, okay?
King Charles was here, so it's good to stick to English.
This is the third edition.
Yes.
And as we can see now, everybody here is hyped.
Yeah.
We are live in TV47, and now we've been live throughout from 4 up to now, bringing this event live.
Yes.
Oh, so tell me, do you think the third edition of this Rotary Golf Tournament here in Machakos has been a success?
Absolutely. You know, look at how many people you've got here today. Look at the number of golfers and non-golfers. Events like this help to bring Rotary and all the professionals in Rotary together.
At an event, enjoy the day, but to raise money for what we do. Service above self, serving the community.
Sure.
So it's very important when we have these events, we get more and more people, and you've got sponsors here, you've got Rotarians, you've got people from the media. You're getting the message out of what Rotary can do for you.
Sure. And the theme of this year's, the third edition, is about green energy and also helping the cause of helping the children from Athi River.
Yes. Yeah.
What are your remarks on this?
So Rotary has 7 areas of focus. One of them is environment. So green energy, keeping Kenya clean. We have big ambitions in Kenya. Rotary is part of that. And when you look at children are also one of the core areas that we look at. Maternal health, trying to make sure that children are immunized. We've just gone through polio. So Rotary is very much where you look at children, where you look at environment. It's at heart of what Rotary does.
So, may the best win.
I hope so too.
So, thank you.
Thank you so much.
Tukimaliza na kaka yetu hapa na how are you bro? Niambie jina lako alafu did you participate? Did you play?
No, I didn't play. Mimi si mtu wa golf. Jina langu ni Agri Mkolwe. Mimi ndio assistant governor wa Rotary wa Machakos, Emali na Kitui.
Wow.
Yeah, but
So the third edition, the experience today, naona the competition and everything went well. We can say maybe it was a big success.
Yes, it was a very big success. Na lengo letu kubwa haswa vile umesema, tunataka kuleta maji kwa watoto wa Kenanie, shule ya Kenanie. Sijui kama mnaijua, mnaifahamu. Yeah.
Kutoka kule Athi River.
Athi River.
Ndio.
Yeah, so whatever funds we're raising, that's the money that we're taking there. So it's a great success. Watu wanaijua, watu wamejua Rotary, watu wametoa, na pia tungependa ikiwezekana tuanze club cha Rotary hapa Machakos.
Inabidi haraka haraka, sio?
Yeah, kunao lakini kuna ingine bado tunataka kuanzisha.
Sawa sawa.
So hii wiki inakuja tutakuwa tunaongea. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka kujiunga na Rotary, Wakati ni sasa.
Wakati ni sasa. Unakaribishwa bwana, unapoita unaitikia, sivyo? Namalizia na hawa kina dada ambao ni viongozi, ma president. Awali tulizungumza nao, lakini hivi sasa tupate kauli zao. Tunaona wanapiga mahesabu hapa, washindi ni kina nani, mambo yamekwenda vipi, tutafunga vipi, tupate tabasamu zao kidogo tu, alafu ndio tuende kwenye taarifa za habari, kisha baadaye tutakuletea matokeo. Kumbuka tumelianza na paka tumalize, tujue mbivu na mbichi, alafu kila mtu apate kuenjoy. So far naona
Hapa na captain wa Machakos Golf Club.
Namuona sura yake yuko katika kazi, sura kazi, matokeo.
Na amefurahi sana, amefurahi sana.
Tupatie your remarks about today kabla tuende kwa taarifa. Jina lako?
Kwa majina ni Steven Musyoka, Captain Machakos Golf Club. Leo ilikuwa siku ya Rotary, so tumecheza golf kwa kusupport Rotary. Being a sport, once in a while it's good to support causes that are worth, and we really believe that Rotary is one of them. We have also members who are Rotarians, so we are just supporting our brothers, and hopefully this will go a long way into funding something that is worth. Thank you.
Sawa, kwa hivyo wacha niingie hapa katikati manake nipo nao katika kufuatilia matokeo. Okay, shabiki wangu, napenda kusema hivi sasa asante sana kutangamana nasi. Tulikuwa live kutoka mwendo wa saa 10 mpaka hivi sasa masaa 3 tukienjoy kutoka Machakos Golf Club na mashindano haya ya Rotary Golf Tournament awamu hii ya tatu yamekuwa makubwa sana, mapokezi yamekuwa makubwa, kila mtu ameenjoy. Na hivi sasa basi tutakuwa tunatoa fursa kwa benchi la ufundi. Hawa ni marais tofauti wa Rotary, vitengo tofauti. Pia tunaye director wa miradi ambao fedha zote zitakazokusanywa hapa zitakwenda kusaidia zile shule za Athi River ili waweze kusaidika. Kwa hivyo mimi kutoka kwangu na wenzangu wote nyuma ya kamera, director upande ule, asanteni sana kwa kazi yenu mzuri kabisa. Tutakuja mwendo wa saa 1:30 kuangalia tuzo zinavyopeanwa. Kutoka kwangu hapa Machakos Golf Club nasema shukran sana shabiki kwa kutazama. Zinazofuata mwendo wa saa 1 ni taarifa za habari. Mimi naitwa Ahmed Bahaj, kwa heri kwa sasa. Zimetoka cheche na tumepiga mstari chini yake. Thank you.